Ya kuwalinda, lakini routes ziko nyingi, watapewa routes ambazo ziko nje ya mji, lakini hata kwa haya ambayo yanaingia mjini, wao wanaweza wakawa sehemu ya haya. Mimi nimeyaona kule wapi Msumbiji kwa mfano, Maputo, wanaomiliki usafiri wa ndani ya mji ni wale association ya wenye vyombo vya usafiri pale pale. Mnakaa, mnazungumza, mnawawezesha ili na wao wawe sehemu. Sisi tusingependa watu wanyang'anywe. Sisi hapa tunatafuta watu kuwasaidia kimaisha, sio kuwaingiza katika umaskini. Kwa hiyo hili wasiwe na shaka, halitotokea. Lakini lazima tutengeneze usafiri bora zaidi kuliko ulivyo hivi sasa. Kuhusu fedha za IMF kwamba zimegawiwa au bado, fedha zimeshafika, tunazo kama serikali. Tuliwaagiza wizara zote zianze kufanya utaratibu sasa wa manunuzi, umekamilika. Nimepewa taarifa mwezi Januari fedha zitaanza kutoka kwa wale walioshinda zile tenda, iwe kwenye ujenzi wa shule, iwe kwenye ujenzi wa zahanati na vituo vya afya, iwe kwenye maji, iwe kwenye umeme. Fedha za uwezeshaji wananchi kiuchumi ilikuwa tuzikope na fedha zimepatikana, zimeshakopwa. Tunatengeneza utaratibu, wavuvi wanapewa vipi, wakulima wa mwani wanapewa vipi. Lazima kuwe kuna utaratibu. Tukikosa utaratibu yatakuwa yale yale, fedha zitaingia mifukoni mwa watu, tutakosa kile tunachokitaka. Kwa hiyo tunatafuta utaratibu ukamilike vizuri, ili zikitolewa ziende zikafanye kile kilichokusudiwa. Kuhusu kasi ya watendaji, mabadiliko tumefanya pale ambapo tunaona kuna kulegalega, tunafanya mabadiliko, tunaendelea kufanya mabadiliko. Hili sio zoezi la kwisha, hili zoezi la kudumu. Leo unapompa mtu kazi akifanya, unamwona anafanya, asipofanya baada ya muda unaamua kufanya maamuzi. Kwa hiyo zoezi la kuweka watu ambao watakuwa wachangamkaji katika kazi ni la kudumu. Kwa hiyo ukiniuliza sasa hivi naonaje, yako maeneo yamekaa vizuri, yako maeneo bado yanasuasua, na hatua zitaendelea kuchukuliwa ili kote kukae vizuri. Kuhusu mkakati wa kuwezesha vijana kwenye uchumi wa bluu, nilizungumza kwenye uwezeshaji wa wananchi. Kwanza pengine watu wangeelewa uchumi wa bluu ni nini. Uchumi wa bluu ni kutumia rasilimali za bahari kwa maslahi ya kiuchumi. Rasilimali za bahari. Sasa ndani ya bahari kuna rasilimali nyingi sana, na mimi huwa napenda kuziweka katika makundi. Kundi la kwanza ni utalii. Kwa nini tunasema utalii ni rasilimali ya bahari? Kwa sababu hoteli nyingi ziko kwenye fukwe, na hivi sasa tunazungumzia kuvitoa mpaka visiwa. Kwa hiyo vijana wananufaika vipi na utalii? Vijana wananufaika, moja, ajira katika mahoteli yatakayojengwa. Pili, kama wana biashara zao za uzalishaji wataweza kuuza kwenye bidhaa zao kwenye hizi hoteli hizi. Kwa hiyo tunategemea vijana wetu tuwawezeshe ili waweze kuwa wao ndio wauzaji wa bidhaa kwenye hoteli badala hoteli hizi kununua vitu kutoka nje. Lakini wale wachache watakaokuwa na fani ya kufanya kazi katika hoteli hizi waweze kufanya kazi, na chuo chetu cha utalii kitaendelea kutrain vijana ili wanaojenga hoteli hapa wasilazimike kupata wafanyakazi kutoka nje ya Zanzibar. Sekta ya pili, mafuta na gesi. Mafuta na gesi ni sekta ambayo inahitaji mtaji mkubwa. Kwa hivyo kama vijana wa Zanzibar hawatoshiriki moja kwa moja kwa sababu hawana mtaji huo, lakini watashiriki katika ajira, watashiriki katika kulisha labda zile kambi za hawa wanaochimba mafuta na gesi. Kwa hiyo kwa ujumla ukitizama tunawawezeshaje vijana, ni kuwawezesha kutoa huduma kwa yale maeneo ambayo wao hawawezi kushiriki moja kwa moja kwa sababu ya uwezo wao mdogo waliokuwa nao. Sekta ya tatu ni sekta ya bandari. Bandari inataka mtaji mkubwa vile vile. Tunazungumza na wawekezaji wazito watakao kuja kujenga bandari ya kisasa kule Mangapwani. Pale wananchi wananufaikaje? Zitakuwepo kazi nyingi sana, kutakuwepo na bidhaa nyingi zitakazonunuliwa. Kwa hiyo vijana wetu wanatakiwa wawe tayari kuweza kutoa hizo huduma. Sekta nyingine ni mwani. Wananchi wanaolima mwani hususan kina mama walio wengi tunawawezesha kwa mitaji. Niliwaambia wakati ule mambo matatu kuwawezesha hawa. Moja ni elimu, jinsi gani ya kulima mwani kisasa kutumia teknoloji. Pili ni soko la uhakika, na tatu ni mitaji.
Lazima tuwape mitaji waweze kulima vizuri ili tuwape masoko ya. Nimeambiwa juzi hapa kwamba wana bei ni ndogo sana, kilo nzima ya mwani wana kina mama kule wanapata 500, 600, wakati taarifa nilizokuwa nazo mwani ule huko unakouzwa huko ni dola 5, ambayo ni karibu milioni, ni karibu shilingi 11,000 au 12. Unampaje mtu 500 wakati wewe unapata 12,000? Sasa tukasema serikali lazima iingie hapa. Tumeipa kazi ZSTC wafungue kiwanda wanunue wao, ili wakulima wetu tuwape bei nzuri. Kwa hiyo ukitizama uchumi wa bluu una sekta nyingi kama nilivyosema, kuna baadhi ambazo lazima tupate wawekezaji kutoka nje, kuna baadhi kama hiyo mwani, na swala kubwa zaidi ni uvuvi. Zanzibar wavuvi ni wengi sana, lazima tuwawezeshe. Tunawawezesha kwa zana za kisasa, tunawawezesha kwa mitaji, tunawawezesha kwa masoko. Kwa hivyo lazima tujenge viwanda vya kusarifu samaki ili wasikose soko, maana wakishaanza kuvua kwa wingi lazima wawe na sehemu ya kuuza. Hayo yote ndiyo malengo yetu ya kuwasaidia vijana katika kuhakikisha wanakuwa sehemu ya uchumi wa bluu. ZAECA tunaiwezesha vipi? Kimfumo, rasilimali watu, vitendea kazi. ZAECA ni chombo muhimu sana katika uchumi kama huu, maana unapojenga uchumi kuna wengine wanafikiria sasa kuutumia wao kwa maslahi yao. Nimezungumza nao, nimewaambia kwamba serikali itaweka nguvu zake nyingi pale katika kuhakikisha tunawapa haya yote uliyosema, kuwajengea uwezo kama rasilimali watu kwa kupata mafunzo ya kisasa kutoka kwa taasisi mbalimbali za nje na za ndani, lakini vile vile kuwapatia vitendea kazi, na kubwa kabisa ambacho wameitaka serikali wasaidie ni ofisi ya kisasa ambayo wataweza kufanya kazi zao vizuri, na hilo tuko katika mchakato wa kuwapatia. Swali jingine ilikuwa uchaguzi uliopita, watu walikufa, ulemavu wa kudumu walipata. Nini kauli ya serikali kama tutalipa fidia kuzuia? Tunachosema hapa ni hivi, sisi Zanzibar tumefanikiwa baada ya uchaguzi, pamoja na kasoro nyingi zilizotokea. Kulikuwa kuna kasoro za pande zote mbili, kama kuna walioumia waliumia upande wa vyama vya huku na vyama vya huku. Hatuna haja ya kurudi katika kuhangaika na mambo ambayo baada ya uchaguzi tulikaa chini tukakubaliana kwamba sasa tuangalie mbele, tuangalie mambo haya yasitokee tena siku zinazokuja, na tulifanya wenyewe. Hatukumuingiza mtu kutoka nje, hakuja mzungu wala nani. Kwa hivyo wakati mwingine ni bora kutosikiliza sana wanaotuchochea turudi nyuma. Mimi singependa kurudi nyuma. Mimi ningependa kutoka hapa sasa, maadam tumeshaungana, maadam tumeshakuwa wamoja, tuangalie njia nzuri ya kutufanya sisi huko tunapokwenda, kwa sababu mara nyingi wakati wa chaguzi mambo haya yanatokea. Nini tutafanya uchaguzi ujao haya yasitokee? Ndio hoja kubwa hapa. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba tutahakikisha kwamba tunapanga mipango mizuri kwa vyama vyote, si vyama viwili vilivyoungana vilivyounda serikali, vyama vyote, ili tuhakikishe kwamba tunapata amani ya kudumu, tunaingia katika uchaguzi ujao salama na tunatoka salama. Hayo ndio ya muhimu zaidi. Sasa kama kuna fidia, kama kuna nini, wale wahusika wote wataweza kupewa fidia. Elimu, kuhusu elimu kwamba matokeo ya Zanzibar si mazuri, ni kweli. Mfumo wetu wa elimu wa Zanzibar kama nilivyosema awali, tunahitaji kuufanyia marekebisho makubwa sana, reforms kubwa sana kwenye maeneo yote, na mimi naita systems. Kwenye elimu kuna mifumo. Kwanza ni mfumo wa miundombinu. Madarasa wanaosoma watoto wetu, darasa linatakiwa wasizidi watoto 45, lakini kuna madarasa wanasoma 80, kuna madarasa wanasoma nje, wanaingia mara mbili, wengine asubuhi, wengine jioni. Haya yote hayatusaidii katika mfumo wetu wa elimu. Kwa hiyo miundombinu ya elimu, bahati nzuri fedha hizi za IMF zimetenga shilingi bilioni 70 katika miundombinu, kuboresha miundombinu. La pili ni human resources, kwa maana ya walimu. Walimu wana fani zinazotakiwa, walimu wa hisabati, walimu wa sayansi tunao wa kutosha, lazima tuwapate, tuwaajiri, tuwaingize katika mfumo ili waweze kutoa mafunzo mazuri kwa vijana wetu kuweza kufaulu. La tatu ni financing, kwa maana ya fedha, kiasi gani tunatenga kwa ajili ya elimu. Lazima tutenge ziada.
Lazima tutengeneze mfuko maalum wa elimu, kuingiza fedha katika elimu, tuondokane na matokeo mabaya haya. Lakini kuna mifumo kadha wa kadha, ikiwemo mifumo ya kutumia teknolojia ya kisasa ya kompyuta. Kuna mifumo mingine tunayotakiwa kuifanya. Kwa hivyo, kwa ujumla tunataka kufanya mabadiliko makubwa, ikiwemo hata ile curriculum. Hata unajua hapa vijana wetu wa hapa wanafanya mtihani ambao unatungwa na baraza la mitihani. Sasa kama curriculum ni tofauti, unategemea vipi wafaulu vizuri? Hayo yote tumeyatizama, tumeyaona, na nataka nikuhakikishieni tutafanya mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa elimu ili tuweze kupata matokeo mazuri. Unyanyasaji, nasema madrasa zimeshutumiwa kwamba walimu wale ndio wanaofanya unyanyasaji kwa vijana wetu. Nataka niseme hapa kwamba hakuna sehemu ambayo ni tunasema moja tu yenye kufanya unyanyasaji. Unyanyasaji huu uko kila sehemu. Yanatokea haya kwenye madrasa, ni kweli. Yanatokea haya kwenye mashule yetu, hizi hizi skuli hizi za kawaida, yanatokea haya. Katika jamii kila siku yanatokea haya. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa, pana, liko kila sehemu. Kusema kwamba tatizo hili ni madrasa peke yake, hatutokuwa tunawatendea haki, kwa sababu wako walimu wachache wa madrasa wanaofanya mambo haya, lakini tusiwashutumu walimu wote. Kuna walimu wazuri sana, wacha Mungu, wanawafundisha watoto wetu, lazima tuwaunge mkono. Lakini natambua mimi kwa zile madrasa chache ambazo yametokea haya, ofisi ya Mufti haijakaa kimya, zimefungwa. Zimefungwa na serikali tutawatafuta wale tutawashtaki wale walimu waliothibitika kufanya mambo haya. Kwa hiyo hili ni tatizo pana zaidi ya madrasa, liko kila sehemu. Yameshatokea kwenye mashule ya kawaida haya, lakini kwenye jamii huko ni kila siku yanatokea kama mnavyosikia. Na kwa maana hiyo sisi tumeamua kwa makusudi tubadilishe sheria kwamba sasa hivi mtu akishtumiwa kwa ubakaji akikamatwa hapati dhamana. Lakini tumefungua mahakama maalum ya kushughulikia masuala ya udhalilishaji ili kesi ziende haraka. Haya yote yana nia ya kumaliza tatizo hili la udhalilishaji, lakini ni tatizo pana lililojikita katika jamii yetu, lazima tuendelee kupambana nalo kwa umoja wetu.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa maelezo hayo, majibu yako mazuri. Mr. Christopher, alafu nafuata Mr. Faruki. Christopher, alafu nakwenda Mr. Faruki. Naanza na Christopher, alafu nakuja Mr. Faruki.
Assalamu alaikum. Naitwa Faruk Karim, natokea ITV na Radio 1. Mheshimiwa, kwanza nakupongeza kwa uamuzi wa kukutana na waandishi na kutupa fursa ya kutoa ule ufafanuzi. Kwa hivyo nakupongeza sana na kuonyesha kama uko karibu na wananchi. Maswali yangu Mheshimiwa, nilitaka swali la kwanza kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa serikali. Ameshafika Ikulu mara mbili kusoma ripoti na ripoti zote mbili zimeonyesha kuwepo ubadhirifu mkubwa wa fedha ndani ya serikali, na wakati ukipokea ripoti hizo uliahidi kwamba sheria itachukua mkondo wake, lakini mpaka hivi sasa hatujaona sheria yote, unless labda uniambie kwamba itahusisha kufukua makaburi ambao unashindwa kufanya hivyo, basi hata hitima isomwe basi. Hilo moja mheshimiwa. La pili, kuna taarifa kwamba serikali ya awamu ya nane inaangalia mchakato wa kuzirudisha fedha za serikali ambazo ziko nje, zimekwenda kinyume na kisheria, labda ziko nje, lakini tunatafuta mbinu hizi fedha za kurejeshwa. Kama ni kweli, ungeomba ufafanuzi. Na swali lingine la tatu nitaka kujua ni mwaka mmoja ambao ulizungumza, tuliona hatua ulizochukua, na huko nje wananchi wengi walitarajia kwamba katika mwaka mmoja wataona something au mabadiliko, lakini ukasema kwamba mwaka mmoja ni wa kuweka ile miundombinu. Swali langu, je, tukimaliza mwaka wa pili tunapomajaliwa, wananchi wategemee wataona mabadiliko ya kweli ambayo ya kuonyeshwa kwa vitendo? Swali langu la nne linarejea kwenye pale ADNATA, pamoja umetoa ufafanuzi. Kuna makampuni mawili ya ZAT na Transworld ambayo yana mikataba. Kwa taarifa walikuwa nazo kwamba ZAT na mkataba wa miaka 8, Transworld na miaka 10.
Sasa itakuwaje? Na wao wanasema mkataba wao ni kuhudumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar na sio kuhudumia terminal. Hapa itakuwaje kwa makampuni ya matatu? Na swali langu lingine Mheshimiwa, sitovuka manane kama Balile, lakini nitakaribia. Uliahidi kwamba fedha zile ambazo zimetolewa za IMF na zile serikali imekopa, wafanyabiashara wanaodai serikali wote watalipwa. Wafanyabiashara wengi wanalia kwamba hawajalipwa mpaka sasa. Nitakujua lini fedha hizi, pamoja kwamba umesema pa labda Januari za wajasiriamali, je, wafanyabiashara hawa wanaodai serikali zitatoka lini? Ni swali lingine Mheshimiwa, kuna wafanyakazi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Fedha nafikiri waliwahi kufukuzwa au kusimamishwa kutokana na mabadiliko ya fedha, wakenda mahakamani wakashinda, mahakama ikasema warejeshwe na haki zao zilipwe. Je, wamerejeshwa hawa? Bado wanalalamika. Na pia kuna taarifa kwamba mmoja kiongozi wa juu alisema kwamba hata wale wananchi ambao nyumba zao waliondoshwa hivi sasa warejeshwe. Hii imefikia vipi? Na pia swala lingine, malalamiko mengi ya wananchi kutoka Kiembe Samaki, karibu na uwanja ndege kwamba palifanyiwa ukarabati mkubwa wa mitaro pale ili kuondosha usumbufu wa maji kutuama katika eneo lile. Mitaro imetengenezwa, lakini hivi sasa bora kutoa maji bora ile mwanzo kuliko hivi sasa hivi. Yaani sasa hivi imekuwa balaa, hakupitiki katika zile njia za Kiembe Samaki. Mpaka jana hivyo watu wanateseka kwa majumbani, hawezi kutoka, unalazimika kupata tabu. Sijui kama swala hili unalichukulia hatua gani. Na mwisho Mheshimiwa, kuhusu baraza lako la mawaziri, kuna taarifa kwamba labda uko mbioni kulipangua kwa sababu bado huridhiki nalo, na hivi kuna taarifa kwamba umeanza mchakato wa wizara zote mbalimbali kutaka watendaji wote walete CV zao ili kuanza labda kutaka kuzidi kama unavyosema utaendelea kila mara wewe unatafuta fursa utabomoa utajenga. Nitaka kujua hatima ya baraza la mawaziri liko vipi hivi sasa. Mheshimiwa, nakushukuru sana, asante sana.
Mr. Christopher. Samahani Mr. Christopher, wacha tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Yeah, okay. Mr. Christopher, endelea. Endelea.
Okay, asante. Mheshimiwa Rais, naitwa Christopher Majaliwa kutoka Kampuni ya Magazeti ya Serikali. Swali langu ni moja, nimesikia umezungumzia hatua mbalimbali ambazo umechukua kuvutia wawekezaji na kuboresha mazingira ya biashara, ambapo pia imeendana na kuboresha maeneo mbalimbali ikiwa pia kupunguza urasimu, lakini haujagusia ni nini umekifanya au yapi utayafanya kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo yanaboreshwa kama mama ntilie, bodaboda pamoja na machinga. Nataka kujua tu hilo, asante.
Mheshimiwa Rais, endelea. Yes. Cheki.
Nadhani nianze ya Faruk Karim, maana mengi, lakini nianze na hili la ripoti ya CAG. Ni kweli kwamba CAG ameleta taarifa yake na ile ni taarifa ya mwaka, lakini nilimpa kazi maalum ya kufanya ukaguzi wa mahesabu ya taasisi ya kilimo. Kwa hiyo nayo akaileta, na ni kweli yameonekana madhaifu mengi sana, lakini ripoti ya CAG kisheria ina utaratibu wake. Moja ni kwamba anaiwasilisha kwa rais, lakini rais akishaipata anatakiwa ipelekwe kwenye baraza la wawakilishi. Baraza la wawakilishi likishaijadili, wakimaliza sasa, hapo sasa ndo hatua zinatakiwa zianze kuchukuliwa na serikali. Mengine yatatoka kama ushauri kutoka baraza la wawakilishi, na mengine tutakayoyaona kama serikali tunapaswa kuchukua hatua tutachukua. Kwa hiyo sio kwamba tumesikiliza alafu basi, lazima ufuate ule utaratibu wake. Kwa hiyo itajadiliwa katika baraza la wawakilishi, watatoa mapendekezo yao. Baada ya hapo serikali itafanya zile hatua ambazo zinapaswa kufanya, ikiwemo kuchukua hatua za kuwafukuza kazi, kuwasimamisha kazi, na ikibidi kama kuna wakushtaki washtakiwe.
Kuhusu fedha za serikali zilizokuwa nje ya nchi kurudishwa nchini, hapana, hii ni taarifa ambayo sio sahihi. Sina mimi taarifa yoyote ya fedha za serikali ambazo ziko nje na serikali inataka kuzichukua kuzirudisha nje. Sijapata taarifa ya kuwa na fedha za serikali ambazo ziko nje. Kwa hiyo hii itakuwa ni taarifa ambayo sio sahihi. Unauliza kuhusu mwaka wa pili wa uongozi wangu, wananchi je, sasa wataona yale ahadi tulizozitoa? Tunachosema ni kwamba mbona sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba nimesema Januari ambayo imebakia siku tu, tutaanza kuona ujenzi wa shule mbalimbali, tutaanza kuona ujenzi wa hospitali mbalimbali, tutaanza kuona mifumo ya maji mbalimbali, tutaanza kuona vijiji vinawekewa umeme, tutaanza kuona barabara kama nilivyozungumza hapa, tumeshaingia mkataba, tutaanza kuona mambo mengi, na bila shaka ndani kipindi cha mwaka mmoja wa kwanza ilikuwa ni mipango, lakini kwa sababu ya COVID hatukuweza kuanza mara moja. Kipindi cha mwaka wa pili, kutokana na fedha za bilioni 460, sina shaka yoyote kwamba vile vitu tulivyoahidi vitaonekana, na tunaanza mwezi wa kwanza Januari. Kuhusu dnata, unaniambia kwamba ZAT na Transworld wana mikataba, kwa hivyo itakuwaje? Hakuna tatizo. Airport zote duniani zina makampuni zaidi ya moja. Kwa hivyo dnata watafanya kazi katika eneo lao na hawa wengine watafanya kazi vile vile. Dar es Salaam Airport pale kuna Swissport na kuna na wale wanaitwa nani? NAS. Wote wanafanya kazi. Kwa hiyo sio shaka unapokuwa na makampuni mawili matatu ndio bora, watashindana. Lakini tunachosema ni kwamba ni muhimu tuhakikishe kwamba serikali inapata kiwango kizuri kama inavyopata kutoka kwa dnata, na wengine waweze kutoa kiwango hicho hicho. Wafanyabiashara wanaoidai serikali lini watalipwa? Kwenye hotuba yangu ile nilisema sikuzungumzia wafanyabiashara peke yao. Nimezungumzia madeni ya serikali. Na madeni ya serikali yako mengi sana. Sehemu moja tu ni ya wafanyabiashara wa zabuni walio supply kwenye maofisi, kwenye maidara, hao ni kundi moja. Kuna wafanyakazi wenyewe wanaodai mambo yao mbalimbali. Kuna madeni ndani ya serikali ni mengi, wanaotaka fidia, waliopitishwa, barabara zimepita katika maeneo yao. Hawa wote tumesema tutawaweka kwenye kundi hili la kulipwa katika fedha hizi tulizozipata. Sio zile za IMF kwa sababu haziruhusu kulipa madeni, ni zile zilizokopwa na serikali bilioni 230, zile nyingine tumeziweka hapa kwa sababu tunataka kuingiza ukwasi katika mzunguko wa kifedha. Kwa hiyo mchakato unaendelea, lakini utambue mara zote kwamba madeni yako hewa. Kwa hiyo lazima tufanye uhakiki kwanza, tuthibitishe yale madeni ambayo ni sahihi ndiyo yalipo. Lakini madeni hewa unaweza ukakuta wewe mtu kasupply kitu kidogo sana lakini anadai mabilioni. Hayo hatuwezi kulipa namna hiyo, lazima uhakiki uende. Kwa hivyo kama nilivyosema kwenye huduma za jamii tutaanza kwenye ujenzi tutaanza mara moja mwezi wa Januari, na upande wa huku tutaanza mara moja, lakini lazima wafanye uhakiki. Umeona fedha za Master Life zimeanza kulipwa baada ya kuanza kuhakikiwa wale wachache tulioanza nao, lakini nadhani ni 4,000 wale, lakini tunaendelea kila baada ya kukamilika uhakiki watalipwa na wengine. Kwa hiyo hayo ni madeni ambayo wote tutawafikia baada ya uhakiki. Hatutaki kulipa madeni hewa. Wafanyakazi walioshinda mahakamani, hii ni kidogo technical, sasa kuijibu hapa itanishinda kwa sababu lazima niione kesi yenyewe ni ipi, kashinda nani, uamuzi wa mahakama ulikuwaje. Sasa kwa sababu sina details, naomba hili nilichukue kwa ajili ya kulifanyia kazi. Walioondoshwa katika nyumba warudishwe. Nilisema pale mwanzo wakati natoa maelezo juu ya nyumba hizi za maendeleo. Kama kuna mtu tulisema watu wako aina tatu. Wale ambao ni zao wamepewa fidia zile nyumba, huwezi kumuondoa. Na kama yupo aliondolewa, atuone, lazima arudi, ni haki yake. Yule ambaye alipewa na waasisi wetu waliotangulia au viongozi waliowatangulia kwa sababu ya ushiriki wake katika nchi, wako waasisi waliopewa, wako mawaziri waliopewa, hawawezi kuondolewa. Lakini wako wapangaji, kundi la tatu. Kama mpangaji halipi, unafanyaje sasa? Umeingia kwa mkataba kiasi fulani kwa mwezi, hutaki kulipa, Lazima uondolewe. Kwa hiyo kama wako wa haya makundi mawili ya mwanzo ambao wametolewa, watu waone watarudi tu. Hakuna sababu kwa nini wasirudi katika nyumba zao, kwa sababu ni haki yao. Kiembe Samaki, mitaro imejengwa lakini maji yamekuwa mengi zaidi sasa. Hili nilikuwa sijalipata taarifa, lakini naweza kasema kwamba lengo lilikuwa ni zuri tu. Huwezi kuwa umejenga mitaro ili uyaongeze maji. Unajenga mitaro yupo uyaondoe maji. Sasa kama kumetokea labda mtaro umeziba, ni uzembe tu huo, kwamba watu waende wakahakikishe ile mitaro haizibi, wasingoje mvua. Tatizo ni kwamba wanangoja mvua, pameshaziba, pamefurika, alafu ndo wanaenda kutafuta njia ya kuzibua. Kwa hiyo hili tutalizungumza na wenzetu wa halmashauri wahakikishe kwamba mitaro hii mara yote inakuwa safi. Unajua huwezi kufanya jambo jema halafu ukapata matokeo mabaya. Hakuna mtu ambaye anategemea hivyo. Unafanya jambo jema upate matokeo mazuri. Kwa hiyo kama haya yapo, tutahakikisha kwamba yanarekebishwa, na kwa wale ambao labda kuna tatizo la design, kwamba design yenyewe ilikuwa faulty ndio maana inasababisha tatizo badala ya ufumbuzi, basi na hiyo design itizamwe kwa kina. Ndugu yangu hapa aliuliza kuhusu mazingira, kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakati wa kampeni niliwaahidi wafanyabiashara mambo matatu. La kwanza niliwaahidi kupata elimu kwa shughuli zao wanazozifanya. La pili nikawaahidi mitaji. La tatu nikawaahidi masoko, lakini pia kuboresha mazingira yao ya biashara. Hili liko katika mpango wetu wa IMF, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, tumeweka bilioni 80. Lengo ni kuwasaidia wavuvi, wakulima wa mwani, wafanya kina mama ntilie hawa, boda boda. Siku ile niliwataja kwa kina karibu wote, mpaka wapaka hina wamo katika grupu hili. Lengo letu ni nini? Ni kuwafanya wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuondokana na umaskini na wenyewe waone umuhimu na wenyewe waingie katika msaada huu ambao serikali imeamua kuwasaidia wananchi katika kipindi hiki kigumu cha kiuchumi. Kwa hivyo watakuwemo na fedha zitaanza kutolewa kama tutakavyoanza kwa miradi mingine ya IMF tuliyoipanga. Hii haina shida kabisa, lakini vile vile nimewaambia kusiwe na wajanja wachache. Unajua unapokuwa unataka kutoa fedha mara moja vinaanza kuundwa vikundi vingine vya kifamilia tu, mtu na mkewe na wanawe na nani anasema na sisi kikundi. Isiwe hivyo, iwe vikundi vilivyokuwa vinafanya biashara, tunahitaji kuvisaidia. Kwa hiyo nimesema lazima tuangalie, mnaposaidia watu basi wasiwe kuna wajanja wa kuzichukua tu hizi pesa. Muhimu tuwasaidie wanaokusudiwa.
Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako, kama tunavyoona kwa waandishi wa habari wana maswali mengi, wana hamu kutokana na raha na usio wanaiona jinsi wanavyojibu maswali. Kwa hivyo tukiendelea kutoa fursa hii tunaweza kuchukua muda mkubwa zaidi, lakini hata hivyo kwa kuendelea na tunaangalia ajenda zaidi, lakini pia tutaruhusu si zaidi ya watu watano, lakini pia kwa kuomba angalau mtu aulize swali moja moja ili na mwenzie apate. Kwa hivyo namwomba Bibi Joyce Chebe, mpe mic.
Asante kwa nafasi, Mheshimiwa Rais. Nikupongeze kwa nimekumbushwa kujitambulisha. Asante. Mimi naitwa Joyce Shebe, ni mhariri wa Clouds Media, lakini pia ni mjumbe wa Jukwaa la Wahariri na pia ni mwenyekiti wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA. Nafurahishwa na jitihada zako za kuhamasisha ama kuharakisha uchumi wa bluu, na umesaidia kuileta hii concept ya uchumi wa bluu kwa Wazanzibari, lakini pia na Tanzania bara tunaipata joto yake. Mimi nina mahaba binafsi na masuala ya climate change na kwenye maelezo yako umetaja fursa mbalimbali, lakini pia umeeleza namna gani vijana hasa watanufaika, lakini pia Wazanzibari kwa ujumla. Nilikuwa nataka tu kutilia mkazo kwenye masuala mazima ya uchumi wa bluu. Serikali yako imejipangaje kuhakikisha kwamba inakuja na mipango ya muda mrefu, ikiwezekana watafiti wetu wa ndani waweze kufanya utafiti kuhusiana na mabadiliko haya ya tabia nchi, ili tunapohimiza uchumi wa bluu, lakini tuwe na mipango mkakati Ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi hasa kwenye global warming, kwa sababu sasa hivi tunaambiwa kwenye bahari kuna baadhi ya viumbe wameanza kupata shida kwa sababu joto linaongezeka kwa kasi, lakini pia kina pia kinaongezeka na vitu vya namna hiyo. Lakini pia nitaka kufahamu kama kuna jitihada au kuna mipango yoyote ya sijui inaitwa Zanzibar Climate Change Strategies, kitu kama hicho cha ya 2014, kama imehuishwa kuendana sasa na hii mipango mkakati ya sasa hivi hasa uchumi wa bluu, lakini pia kuangalia kwa ukubwa wake changamoto za climate change kwa sasa hivi, kwa sababu kama ilitoka 2014 maana yake ni kwamba 2021 ama 2022 tunakoelekea tunakwenda kukutana na changamoto tofauti kabisa kuhusiana na mazingira. Lakini pia je, kuna mipango mkakati ya kuwa na strong institution za kuhakikisha kwamba huu uchumi wa bluu ni kama mtambuka, yani lazima kuwe na institution zingine ambazo zina support kwa haraka haya mafanikio ama huu mpango mzima wa kuhakikisha uchumi wa bluu unaleta maendeleo. Asante.
Hamisu, ZBC. Ajiandae Bijeni.
Mi naitwa Hamisuani, natokea ZBC. Nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada zako unazozichukua. Swala langu linakuja moja kwa moja kuhusiana na zile meli. Tulisikia serikali hapa inataka kuuza meli, lakini je, imefikia hatua gani? Na pia ina mpango gani wa kununua meli mpya ambazo zitawasaidia hao wanyonge ambao wanasafiri visiwani Zanzibar kwenda Pemba na Dar es Salaam? Na swala jingine tumegusia sana Mheshimiwa, tukikusikia unazungumza kuhusiana na usafi. Mji bado ni msafi na bado unaendelea kusema kila leo. Je, una mikakati gani imara 2022 kuhusiana na mji kuwa msafi? Kwa sababu zamani tulikuwa tukienda skuli sisi tunaona wale wanaosafisha washamaliza, ni saa 11 walikuwa wakisafisha. Je, hilo litarudi au bado tutaendelea tu kuona mji bado uko mchafu? Na suala jingine, hivi karibuni uwanja wa ndege wa Terminal 2 ulijaa maji, hatimaye zile ndege kubwa kubwa zikahama zikahamia Terminal 3. Je, hilo ulilijua au uliliona au ulilisikia? Tunataka kusikia kauli yako hapa kuhusiana na hiyo hali. Na la mwisho kabisa limenigusa mimi mwenyewe, maeneo yaliyochukuliwa viwanja ambapo airport kule kuna baadhi ya maeneo ya wazi yamepimwa, yamechukuliwa hivi sasa na serikali, na wananchi hawajapata kauli yoyote, wameambiwa wasijenge wala wasiuze. Je, hatma ya wakazi wa Chukwani, Buyu, Kisauni wanategemea nini? Wategemee nini kutoka kwako Mheshimiwa Rais? Asante sana.
Tuna Bibi Jeni, tujitahidi jamani, swala moja moja kama tulivyozungumza, ili na wengine wapate fursa za mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naitwa Jenny Mihanji, natoka ni mhariri wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Mimi bado niko kwenye swala la uchumi wa buluu. Hivi sasa uchumi wa buluu umekuwa ni icon katika serikali unayoiongoza. Nilitaka kujua tu so far utekelezaji wake ukoje? Nini mmefanya katika kuendeleza uchumi huu wa bluu ambao uliuanzisha? Lakini pia umezungumzia swala la kuweka mazingira mazuri ya biashara na kuvutia, kuweka vivutio vizuri vya kodi. Kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu kati ya wafanyabiashara wa Zanzibar na wa Tanzania. Kumekuwa na ulipaji kodi mara mbili, unalipa kodi kwa mamlaka ya kodi Zanzibar, lakini ukienda bara unatakiwa kulipa kodi. Hili nalo unalizungumzaje? Huoni kwamba ni wakati sasa umefika wa serikali yako kuharmonize hii kitu ili kuwapa fursa wafanyabiashara wafanye vizuri zaidi?
Asante sana. Nafasi mbili.
Za upendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa fursa yako. Abdalla Tilata anatamalizia Sheikh Jabir.
Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Abdallah Tilata, ninatoka Star TV Mwanza. Mwanza wanakusalimu. Mheshimiwa Rais, mimi nashuka kidogo kusudi niingie kwenye swala la michezo. Michezo pia na yenyewe ina uwanda mpana wa kuitangaza nchi. Wanasema huwezi kukivuna kipaji cha mtoto bila kukiandaa. Si siri, Zanzibar kwa michezo tumeshuka, kwa maana timu zetu hazifanyi vizuri kitaifa na hata kimataifa. Juzi nimekwenda kwenye uwanja wa Mao, nimemkuta ndugu yangu Ali Bushiri akiwatengeneza watoto kuanzia miaka 5 mpaka 16. Hapo ndipo unapoanza kuvuna kipaji. Sasa serikali yako imejiandaa vipi au ina mikakati vipi ya kuweza kuzisaidia kwanza vilabu, kuwasaidia viongozi kujua taaluma ya uongozi, kwa sababu huko kuna vurugu pia, ili hawa viongozi tukiwapa taaluma waweze kuongoza vilabu hivi vizuri, na hawa watoto tuweze kuwapata na tuvune vipaji kadri inavyowezekana. Asante Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, swali letu la mwisho Sheikh Jabir. Swali moja, jitahidi.
Asante. Mheshimiwa Rais, mimi Jabir Idrisa natoka jumba la Mwanahalisi. Swali langu ni moja, ila nitafuatia na nasaha kidogo kwa muktadha wa yale unayoyajibu. Inflation ni kubwa sana. Moja ya maeneo ambayo wananchi wanalalamika ni bei za vitu, hasa staple food vile imported. Tunazungumzia mchele, sukari, ngano, mafuta ya kupikia. Sijui tatizo liko wapi, sijui ni leniency ya serikali juu ya wafanyabiashara ambao wanapenda faida sana, au serikali inadai zaidi kodi kuliko matarajio yao. Nasaha umekuwa hapa katika majibu yako mengi unazungumzia huo ni upotoshaji, huo ni upotoshaji, taarifa ziko hivi na inaonekana kuna tatizo katika delivery ya information kwa wananchi kwamba serikali tumefanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Sasa hili ni eneo ambalo linahitaji kutiliwa mkazo kwamba wale wanaohusika wafanye kazi zao, sio mpaka wasubiri rais aseme. Maana yake ukizungumzia kasi ya utendaji hapa inahusika. Rais unaonekana unazungumza kwenye functions kadhaa na ziara zako baadhi, lakini from you kuja huku chini inaonekana kuna laxity, watu hawafanyi kazi zao vizuri. Pengine unapoteua labda unaingiza vijana zaidi waliotoka shule tu, hakuna experience, halafu watu hao wanakuwa ni wakurugenzi, na ukitoka katibu mkuu ni mkurugenzi, ndio injini za kuendesha nchi. Sasa pengine ufanye mix labda, au uone hili eneo la uteuzi kwamba na lenyewe unalifanyia kazi vizuri, ili service delivery iwe nzuri zaidi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa fursa yako. Karibu sana.
Nashukuru. Nimeona bado kuna mikono na kwa sababu tumeamua kukutana basi tuzungumze. Kwa hiyo nikimaliza haya tutaendelea mpaka mseme basi. Kuhusu swala la mabadiliko ya tabia nchi na uchumi wa bluu. Mabadiliko ya tabia nchi na uchumi wa bluu ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba kabisa, na ndio maana hata ile Tafsiri ya uchumi wa bluu, ukisikiliza yale maneno yanasema ni matumizi endelevu, ni matumizi endelevu ya rasilimali za bahari katika kunyanyua uchumi wa watu. Neno endelevu pale, sustainable, kwamba tusiitumie bahari halafu tukaimaliza rasilimali zake. Tuitumie bahari kwa utaratibu wa kuwa endelevu, sustainable. Na ndio maana uchumi wa bluu sehemu nyingi sana unazungumzia mazingira. Kwa vipi? Kwa mfano, katika sekta ya utalii. Sekta ya utalii kunaweza kukawa kuna migogoro kati ya wavuvi na wenye mahoteli, kwa sababu wavuvi wanaweza kutaka kuvua mbele ya zile fukwe za mahoteli. Lakini katika sekta ya utalii vile vile kunaweza kukawa kuna wale wanaofanya snorkeling kwenye zile coral reefs. Wavuvi wakienda kule wakipiga mabomu wanaziharibu, wanaziua na mazalia ya samaki yanaharibika. Kwa hiyo lazima kuwe kuna masuala ya climate change pamoja na uchumi wa bluu. Ndio maana tunasema tuwawezeshe hawa wavuvi wasivue karibu na fukwe, wasivue kwenye matumbawe, waende mbali zaidi ili wapate samaki wengi, lakini wadhibiti waharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nadhani hili hata tumeona hili kwenye mwani pia. Zamani mwani ulikuwa unalimwa karibu na fukwe kabisa huko, maji madogo. Sasa hivi wanatuambia kwa sababu temperature ya maji yale imepanda, inatakiwa mwani ukalimwe mbali zaidi, ndani zaidi ya bahari, kwenye temperature ndogo ndio unastawi zaidi. Na wakina mama hawa wameshapewa mafunzo hayo, wanafanya hivyo, wanakwenda ndani zaidi kulima. Kwa hiyo bila shaka swala la climate change, swala la mabadiliko ya tabia nchi lazima liende sambamba kabisa na mipango yetu katika uchumi wa bluu. Hili halina shaka hata kidogo. Climate change strategy yetu itahuishwa bila shaka, kwa sababu tunapokuja na strategy ya blue economy, maanake ipo tayari imeshatengenezwa. Ndani yake kuna mambo mengi yanayozungumzia mazingira, kwa sababu lazima vitu hivi viwili viende sambamba. Unapokuwa unachimba mafuta katika bahari au unaharibu matumbawe au unalima mwani kwenye sehemu ambayo huwezi kulima tena, hayo yote tutashindwa kufanikiwa kwenye uchumi wa bluu. Kwa maana hiyo haya mambo yanaenda pamoja na strategy hizo zinahuishwa ili tuweze kufanikiwa katika uchumi wa bluu. Institution nyingine kushiriki kwenye climate change zote zinashirikishwa, zote, kwa sababu tunatambua ukijenga bandari lazima kutakuwa kuna athari za kimazingira. Ukichimba mafuta kutakuwa kuna athari za kimazingira. Ukifanya uvuvi holela pia kutakuwa kuna athari za kimazingira. Kwa hiyo wote hawa, sekta zote hizi za uchumi wa bluu wanashirikishwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anajua umuhimu wa kutunza mazingira. Kuhusu swali la meli kuuzwa limefikia wapi na mpango wa kununua meli mpya ukoje? Niseme hivi kwamba meli tulizokuwa nazo nyingi zilikuwa muda umepita sana. Zilizobaki ambazo ziko katika hali nzuri ni mbili tu, Mapinduzi tu, hii Mapinduzi mpya, pamoja na kuna moja meli ya mafuta moja ambayo nayo ni nzuri, lakini nyingi zimeshapitwa na wakati. Sasa katika kuzungumzia jinsi gani tunaziuza, ikagundulika kwamba zile zilizopitwa na wakati zile zitolewe tu, kwa sababu kwa kweli hali yake si nzuri, hazifai tena. Lakini hizi mbili, Mapinduzi tu na ile ya mafuta ile, tukaamua kwamba Mapinduzi ile ya mafuta ikodishwe ili iweze angalau kurudisha kile kilichonunuliwa, kwa sababu watu wanataka kulipa bei ndogo sana. Mapinduzi tu ndo kabisa sisi tumenunua karibu milioni 30, watu wanazungumzia kutoa dola 800,000, 900,000, wakasema sasa hiyo haiwezekani. Sasa cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba serikali inakuja na mfumo mwingine wa kuitumia ile meli, lakini wakati huo huo tutafute meli mpya kwa ajili ya kuwahudumia wananchi kama ulivyosema. Kuhusu usafi, swala la usafi litaendelea na tunakuja na mpango kabisa wa kuhakikisha kwanza, unajua huu mradi wa ZUSP kwa mfano uliweka sehemu za kutembea kwa watu kutembea kwa miguu pembeni mwa barabara, uliweka taa za barabarani, uliweka miti. Lazima mpango huu ndani ya serikali tutengeneze mpango wa mji mzima. Hatuwezi kuzungumzia barabara moja.
Lakini baada ya hapo ni utunzaji ndio kitu muhimu. Lazima tuhakikishe kwamba mji unatunzwa vizuri. Lakini kuna swala zima la usafi kwa maana ya taka ngumu kuweza kuwa managed vizuri. Kuna kampuni kubwa ambazo tunazungumza nazo za kuwapa kutusaidia kufanya management nzuri ya taka ngumu hapa mjini. Na taka ngumu siku hizi ni mali, kwa sababu watu wanazalisha umeme kutokana na taka. Kwa hiyo tunaliangalia hilo, kufanya kazi na makampuni haya yenye uwezo wa kutumia hizi taka kwa ajili ya uzalishaji wa umeme ili taka zikusanywe vizuri zaidi. Uwanja wa ndege wa Terminal 2 ulijaa maji. Taarifa hizi nilizipata na niliulizia nini kimeendelea, nikaambiwa kuna mtaro umeziba, na baada ya kuzibuliwa ule mtaro maji yalipita yakatoka. Na kwa maana hiyo tumeeleza wazi kabisa kwamba wanaohusika yakitokea tena haya, yani unasubiri kwanza ujae maji ndo mkazibue, hapo sasa itabidi tena tuchukue zile hatua za kawaida. Lakini ninachosema ni kwamba lilikuwa ni tatizo ambalo limetambulika, sio tatizo la kudumu. Maeneo ya airport yaliyochukuliwa na watu na hatima ya wakazi wa pale, maeneo yaliyochukuliwa na serikali. Maeneo ya pale airport yamechukuliwa na serikali kwa madhumuni maalum, madhumuni ya kuhakikisha kwamba uwanja wetu wa ndege unafanya kazi kubwa zaidi ya kuleta ndege za abiria. Kutakuwa kuna mahanga pale kwa ajili ya mizigo. Airport yetu tunataka iwe airport ya mizigo vile vile, isiwe tu abiria. Lakini tunataka pale airport vile vile kuwe kuna mahanga ya kutengenezea ndege. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa utafanyika katika eneo la airport. Hii haina maana kwamba wanaokaa pale itakuwa ndio basi. Mtalipwa fidia kwa utaratibu wa kawaida kabisa. Mtatafutiwa viwanja vingine kwa ajili ya kujenga na fidia itatolewa. Hakuna mtu atakayedhulumiwa haki yake. Lakini lazima wananchi watambue kwamba maendeleo ya nchi ni muhimu. Tukisema kila mtu abaki alipo, maana yake hatuwezi kujenga chochote. Na hii ni airport ambayo sasa tunataka iwe airport ni hub ya mizigo, cargo hub. Kwa hiyo lazima watu wapishe sehemu hizo za ujenzi. Lilikuwepo swala la utekelezaji wa uchumi wa bluu, yani tukoje katika utekelezaji wenyewe, tumefikia wapi? Moja, kwenye utalii. Utalii kuna uwekezaji mkubwa sana unaendelea katika utalii. Hivi karibuni niliweka mawe ya uzinduzi wa hoteli kadhaa. Hoteli moja tu ilikuwa ina uwekezaji wa dola milioni 250, nyingine milioni 70, nyingine milioni 15. Kwa hiyo kila siku ya Mungu mahoteli yanazidi kujengwa ya thamani kubwa. Kwa hiyo utalii tuko vizuri katika utekelezaji. Eneo la bandari tumeshafikia pazuri sana katika mazungumzo. Hivi karibuni tutaanza mchakato wa ujenzi wa bandari ya kisasa, bandari kubwa sana Mangapwani. Na ninaruhusu upande wa mafuta kuanzwa na upande wa yale maghala ya nafaka kuanzwa, wakati tunasubiri feasibility studies zikamilike za ujenzi wa bandari ile ya makontena. Kwa hiyo na kwenye bandari nako kiutekelezaji tuko katika hatua nzuri. Kwenye uvuvi kama nilivyosema, tunawawezesha wavuvi sasa kupata zana za kisasa kabisa. Katika kipindi hichi cha mwaka huu unaoanza mwezi Januari, wavuvi watawezeshwa. Tumeshazungumza na watu wa kuweka viwanda vya kuchakata. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba ndani ya kipindi kifupi sana na uvuvi nao utekelezaji wake utaonekana. Mwani kama nilivyokuambieni, nimeshawaagiza ZSTC wajenge kiwanda pale Pemba, wanunue wao kwa bei nzuri, ili wananchi badala ya kununua kwa 500 wapewe bei nzuri ambayo itakuwa na tija kwao. Usafirishaji, haya ni maeneo ninayoyataja ndio ya uchumi wa bluu wenyewe. Mmeona tumeshazindua meli kadhaa zinazokuja hapa Zanzibar sasa. Kuna meli zinazokwenda Pemba, kuna meli zinazokwenda wapi huku Komoro, kuna meli zinazoenda Mombasa. Kwa hiyo kwenye usafirishaji wa baharini pia tuko vizuri, wawekezaji wanaendelea kuleta meli ili tuweze kufanya Zanzibar kuwa ni kitovu cha biashara ya mizigo inayosafirishwa baharini. Kuhusu swala la ulipaji kodi mara mbili kwa bidhaa zinazotoka Zanzibar kwenda bara, nadhani hili linahitaji tu kutoa elimu. Nadhani si tatizo kama linavyofikiriwa. Zanzibar wanaoleta hapa mizigo wanalipa kodi ndogo kuliko mzigo ule ukilipiwa bara.
Kinachotokea ni kwamba ukishusha Zanzibar halafu ukapeleka bara, ukifika kule wanakwambia ile difference yao uwalipe. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kufanya ni kuwaelimisha wafanyabiashara wetu kwamba hutozwi mara mbili, unacholipa ni difference. Mzigo ule ule kama ungeushusha bara moja kwa moja ungelipa milioni 30, huku Zanzibar umelipa 20. Ukiutoa Zanzibar kwenda kule unadaiwa milioni 10 ya watu. Kwa hiyo hiyo haitaki ugomvi, hiyo inataka kuelimishwa tu watu. Wakielewa hivyo hatutokuwa na tatizo. Michezo, nakubaliana na wewe kabisa kwamba michezo kwa kweli hapa Zanzibar imeshuka. Kwenye ahadi zetu za uchaguzi tulisema tutahakikisha kwamba michezo inapanda. Maeneo matatu uliyoyazungumzia ndio hayo hayo ambayo lengo letu ni kuhakikisha tunayakuza. Moja ni vilabu. Vilabu hivi vilishuka sana katika michezo kwa sababu kulikuwa hakuna udhamini. Ukiwa huna udhamini hakuna fedha. Ukiwa huna fedha huwezi kucheza. Kwa hiyo tumerudisha masuala ya udhamini. Nafurahi kusema kwamba Ligi Kuu ya Zanzibar imepata karibu bilioni 1 ya kuidhamini. Kwa maana hiyo tutaweza kufanya hii michezo irudi katika hadhi yake ya zamani, na tutakaribisha wadhamini zaidi waweze kuvisaidia vilabu vyetu vifanye vizuri zaidi. Lakini la pili ni la uongozi. Kuanzia uongozi wa vyama vya mipira hivi, vyama vya michezo mpaka uongozi wa vilabu ni ugomvi mtupu. Tumekaa nao, tumezungumza nao ili wajipange vizuri, waendeshe vilabu hivi vizuri ili michezo iweze kupanda. Na la tatu ni kuwa na academies kama ulivyozungumza, kuibua vipaji watoto wakiwa bado wadogo kupitia mashule yetu, lakini kuwa na academies maalum za michezo. Kwa hiyo nafurahi kusikia kwamba kuna watu tayari wameshaanzisha academies hizi za kuwa train watoto wadogo. Jukumu letu kama serikali ni kuwasaidia, kuwa promote, kuwatafutia udhamini ili wakuze vipaji hivi ili tuwe tuna wachezaji wazuri siku za usoni. Inflation. Labda hili hapa linataka maelezo kidogo ili wananchi waelewe. Mfumuko wa bei hapa Zanzibar unasababishwa na vitu viwili. Moja ni chakula, pili ni mafuta. Mfumuko wa bei haujapanda Zanzibar peke yake, umepanda dunia nzima kwa sababu ya COVID. Kwa nini? Usafirishaji sasa hivi wa kontena kutoka China, wakati zamani ilikuwa dola 3,000, sasa hivi kontena ile ile kuifikisha Zanzibar hapa ni dola 10,000. Kwa sababu uzalishaji huko duniani umepungua na kila mtu anataka kile chakula. Kwa hiyo hawa wenye meli wamepandisha sana. Sasa ukishaweka 10,000 kwenye usafirishaji kontena moja, mfanyabiashara lazima ataongeza bei pale. Mafuta hali kadhalika, mafuta yamepanda bei sasa hivi lita moja hata kule bara ni 2,500. Huku Zanzibar sisi tumejaribu kusubsidize, lakini utasubsidize kwa kiasi gani? Mpaka sasa ilikuwa tumehakikisha ni 3,200, 2,300 haizidi. Juzi wametoa taarifa ya mwisho, sasa imeshakuwa 4,000, 2,480 na 20. Bado tunaweka subsidy, yani serikali inaweka fedha pale, lakini kwa muda gani? Kwa sababu kila siku ya Mungu mafuta yanapanda huko duniani. Ukipanda mafuta yakipanda duniani, chakula kikipanda duniani, nchi zote zitakuwa zina inflation. Ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, si kwa sababu serikali imeongeza kodi. Hatujaongeza kodi hata moja, in fact tumepunguza kodi, lakini wala si sababu kwamba wafanyabiashara wanaweka faida kubwa sana. Tunayo hapa tume ya ushindani, tunaangalia wanavyouza. Mfanyabiashara anabidi atuonyeshe kafikisha mzigo hapa kwa bei gani na anauza kwa bei gani. Chakula kikiuzwa zaidi ya ile bei tuliyopanga kama serikali, anaulizwa. Kwa hiyo si kwamba wanaweka faida kubwa, lakini ni kwa sababu ya hali ya uchumi ya dunia. Usafirishaji umepanda sana, chakula chenyewe kimepanda bei, mafuta yamepanda bei, inflation lazima itapanda tu, na hii ni kwa dunia nzima, si Zanzibar peke yake. Kuhusu tatizo la kuwafikishia watu taarifa, wananchi wa taarifa, na kwamba wahusika hawafanyi kazi, mimi nasema ni kwamba kasoro zipo. Kasoro zipo. Ni kwamba lazima tuwe tumejipanga kuhakikisha kwamba kila jambo linafikishwa vilivyo kwa wananchi, kuepuka maneno kupotoshwa. Lakini ukweli mwingine ni huu, ni kwamba siku hizi watu wanaandika haya maneno kwa makusudi. Mara nyingine watu wanapotosha makusudi, na hususan mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akaandika mapeji kwa mapeji pale akilaumu jambo ambalo halijui au analijua anafanya makusudi.
Lakini wajibu wetu kama ni serikali ni kuhakikisha yale yanayopotoshwa kuyaeleza, kuyaweka sawa, na tutajitahidi kwamba kila mwenye eneo hili anayepaswa kufanya hivyo basi aweze kufanya hivyo ili wananchi wasiendelee kupotoshwa. Kuhusu watendaji serikalini kwamba hawana experience, ni wadogo sana, vijana na nini, mimi siamini kama hili ni tatizo. Tatizo ni utendaji tu wa mtu. Sisi wengine tumeingia serikalini tukiwa vijana sana. Mi naamini katika vijana. Ukiwapa vijana kazi, vijana ambao wanauelewa mzuri wanafanya kazi, lakini unaweza ukampa huyo mwenye experience kazi ikaharibika. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hapa tutaendelea kusimamiana. Hapa panataka kusimamiana. Yule anayefanya kazi anabaki, yule asiyefanya kazi anatoka. Kama ni kijana, kama ni mzee, wote. Kama mtu hufanyi kazi, hatukuhitaji. Sisi tunataka kazi tu hapa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba natambua na wala kwenye serikali yangu si vijana watupu. Wengi wako wazee, wako vijana, wako wa katikati, wote lazima uchanganye. Lakini mwisho wa siku ni utendaji ambao unatizamwa, si umri wa mtu wala si jinsia yake wala si kabila wala si dini. Kama nilivyosema wakati ule awali ni kwamba watendaji nitawateua kwa weledi watakaokuwa nao na si kwa kufuata kitu kingine chochote. Sasa yako maneno huko yanasemwa, mara huyu kasema hiki, mara hiki, lakini mimi niko kwenye mstari ule ule, kwa sababu nikisema nateua mtu nateua kwa sababu naamini atafanya kazi, na akishindwa kufanya kazi maamuzi ni yangu. Kama mtu hajafanya kazi atatupisha tu, wala hakuna tatizo. Kwa hiyo kwa ufupi niseme hivyo kwenye nukta hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwanza kwa kuendelea kutoa fursa kwa ajili ya waandishi wa habari kwa vile bado wana hamu na wanafurahia majibu yako na ufasaha. Kwa hivyo basi, kwa kuendelea tutampa nafasi Mr. Kibanda, badala ya hapo Abdalla Pandu ajiandae.
Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru kipekee kwa kupata muda wakati wa muda wa ziada. Mheshimiwa Rais, swali langu ambalo nilikuwa nianzie umeligusia kwa kidogo hapa mwishoni wakati unajibu swali la ndugu yangu Jabir. Wanasema leadership is about perception. Na kumekuwa na perception kwamba katika maeneo fulani ya uteuzi tangu serikali ya awamu ya 8 iingie madarakani ambayo unaiongoza wewe, uteuzi na uongozi umefanywa katika namna ambayo imesababisha kuwapo kwa ufa katika misingi ya Uzanzibara na Uzanzibari. Kwanza, urafiki, ujamaa na undugu. Lakini pia si katika uteuzi tu, kwa muktadha wa swala la Uzanzibari na Uzanzibara, hata katika jambo lile la ardhi imegusiwa pia kwamba kumekuwa na hisia kwamba mwenendo wa utendaji serikalini umeangalia kuwatenga watu ambao ama wana asili ya Tanzania bara wakiwa ni Wazanzibari au Wazanzibara. Sijui unalisemeje hilo. La mwisho, si kwa swali, kwa sababu nimeomba kuuliza swali moja. Umesema umechukua mambo makuu matano umeangalia. Mimi naangalia ya kwanza amani, umoja na mshikamano, la pili uwajibikaji, na la tatu kuondoa kero. Sijui unaiweza kuihakikishia vipi dunia kwamba kwa mambo ambayo umeyafanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliofanya na mitatu au minne iliyobaki, je, Watanzania na Wazanzibari wasitarajie tena kuona matukio ya fedheha, ya kusikitisha na ya kuumiza ambayo yamekuwa yakitokea katika chaguzi mbalimbali toka mwaka 95 ulipoanza mfumo wa vyama vingi? Asante Mheshimiwa Rais.
Abdalla Pandu wa Star TV. Nyumako, nyumako, nyumako.
Asante, na mimi nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata fursa hii katika nyakati hizi za mwisho mwisho. Kwanza nakupongeza pia Mheshimiwa Rais kwa taarifa ambazo umezitoa, lakini mimi nitarudi hapa katika uchumi wa buluu kidogo tu. Kuna baadhi ya wananchi wameanza kujenga wasiwasi juu ya utoaji wa hivi visiwa ambavyo tumeambiwa tayari visiwa karibu 10 tayari vinataka kupewa wawekezaji. Wale wananchi ambao wapo karibu na maeneo ya visiwa ambao walikuwa wakitumia, lakini pia kuna wengine wamekuwa na taratibu za kutembelea vile visiwa wakiwa na wasiwasi kwamba Wakishakupewa wawekezaji, basi wao tena kwenda huko itakuwa ni basi. Na hiyo imereview miaka iliyopita kwamba mwekezaji akipewa eneo anafunga mpaka zile njia, kwa hiyo wale wakazi wa maeneo yale walikuwa wanapata usumbufu. B yake maana ni mambo swala moja ni kuhusiana na mkakati wa sera kiutafiti wa uchumi wa buluu, ili huko mbele tunakokutarajia kufika tusije tukakwama ukoje. Asante Mheshimiwa Rais.
Rashid Ali.
Asante sana. Mimi naitwa Rashid Ali natokea NTV. Mheshimiwa Rais, ningependa kuuliza maswali mawili na lalamiko moja. Swali la kwanza, walionitangulia wengi wamezungumza masuala ya wananchi na nchi kwa ujumla, lakini kwa upande wangu ningependa kuzungumzia suala ambalo linahusu sekta ya habari. Kumekuwa na malalamiko mengi kwa wamiliki wa vyombo vya habari hapa Zanzibar juu ya ada ya inolipwa Tume ya Utangazaji ya Urushaji wa Maudhui kutoka dola 1500 hadi sasa kufikia dola 3000. Jambo hili linaenda kuhatarisha pia na kusababisha pia wamiliki hao kutaka kuvifungia vituo vyao, na endapo watavifungia, maana yake wimbi kubwa la watu wasiokuwa na ajira litaongezeka. Nitaka kufahamu nini mikakati ya serikali katika hilo. Lakini kwa muktadha huo kwenye sekta ya habari, katika maagizo yako 13 uliotoa wakati ukiwapisha mawaziri, ulisisitiza suala la mashirikiano na vyombo vya habari. Cha kusikitisha zaidi, bado baadhi ya watendaji wako wamekuwa ni wagumu sana na wengine wakitoa lugha chafu zaidi ambazo zinazorotesha utendaji wa kazi zetu. Naomba Mheshimiwa Rais katika hilo basi utusaidie. Na mwisho, kwenye sekta ya michezo, ningependa kufahamu pale mwanzo ulizungumzia kwamba changamoto ya korona imekuwa ni sehemu ya pato kwa serikali kwa dola 50. Kuna changamoto, ingawa hii inaweza kufanya kuwa ni fursa. Pale Forodhani kuna vijana ambao hutumia bahari ile kupiga makachu na wageni wengi hukusanyika, na tulishuhudia baadhi ya watu wakitumia juhudi, akiwemo balozi wa Brazil akitumia juhudi ya kusafisha eneo lile na kuweka katika mazingira bora. Nilitaka kufahamu ipi mikakati ya serikali katika kuifanya changamoto hii ya upigaji wa makachu sasa kuwa ni fursa kama sehemu ya kukuza vipaji vya watu, lakini pia kama sehemu ya kuingiza pato la taifa katika sekta ya utalii. Asante sana, kushukuru sana.
Asante sana. Karibu Sanula Atanas. Pewe mic Sanula Atanas.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Umeanzisha mahakama maalum ya kushughulikia udhalilishaji na ukatili hapa Zanzibar, lakini bado matukio ya ukatili na udhalilishaji yanaripotiwa kwa wingi. Shida ni nini, Mheshimiwa Rais?
Nasra Hatibu ajiandae Ali Seif. Nasra Hatibu.
Asante Mheshimiwa Rais, naitwa Nasra Hatibu, mwandishi TBC. Swali langu la kwanza litahusiana na masuala ya TEHAMA. Tunaona kwamba sasa hivi tuko wakati wa sayansi na teknolojia. Je, serikali imejipangaje kwenye swala zima la mashule yetu ndani ya Wizara ya Elimu kuhakikisha vijana wanakuwa na uelewa mpana zaidi kwenye masuala ya TEHAMA tukilingania na karne ambayo tulionayo? La pili, swala jingine nitarudi kidogo kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna maeneo mengi au baadhi ya maeneo katika visiwa vya Unguja na Pemba, ikiwa kwenye visiwa vidogo, maeneo ya kilimo pamoja na maeneo ya makazi ya watu yamevamiwa na maji chumvi na ardhi inaendelea kuliwa siku hadi siku. Hili je, serikali imepangaje kuhakikisha kwamba inaondokana na kadhi ama inaidhibiti ili ongezeko lisiendelee siku hadi siku? Swali lingine la mwisho ni kuhusiana na masuala ya uboreshaji wa huduma za jamii. Tumeona kwamba kuna watu ambao wana mahitaji maalum. Je, wao na wanaangaliwa vipi? Kwa sababu kuna changamoto mbalimbali, ukienda ukizungumza nao wanasema kwenye masuala ya usikivu, kwenye masuala ya mawasiliano, upatikanaji labda wa visaidizi kwa ajili ya kutumia watu wenye ulemavu, masuala ya ajira. Hili serikali imeweka mkakati gani kuhakikisha na wao kwamba wanapata huduma zote muhimu kwa ajili ya kuondokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili? Asante Mheshimiwa Rais.
Ali Seif. Ali Seif. Ali Seif.
Asante sana. Naitwa Ali Seif, natokea Zanzibar TV. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa majibu mazuri ambayo hatunayasikia sisi sote hapa. Kwa kweli tunaiona Zanzibar sasa inakwenda wapi.
Mheshimiwa Rais, nilikuwa na maswali matatu, lakini moja nimelisikia kutoka kwako hapa, umelitolea ufafanuzi mzuri tu kuhusiana na bandari ya Mangapwani. Nashukuru lile majibu yake ni mazuri. Swali langu ni kwamba uliwahi kutueleza kwamba unataka kuifanya Pemba kuwa kama Unguja. Sasa sijui hii hali hii itakuwa katika mazingira yapi. Na swali la mwisho ni kuhusu Beti la Jaibu. Wananchi walio wengi wanawaza kwa nini lile jengo linaweza kurudi katika haiba yake lile ya mwanzo. Ni maswali ambayo yapo huko, watu wanajiuliza vipi itakuwa hii hali, na labda serikali ikitokea mwekezaji mtu aliopewa kulikarabati lile jengo na hakuweza kulirudisha katika haiba yake ambayo tunaitegemea wote kuiona, je, serikali inachukua hatua gani katika hili? Asante.
Tuendelee. Angel Akilimali.
Asante sana. Kwa majina naitwa Angela Kilimali, ni mtumishi katika vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi, lakini ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa TEF. Na mimi pia naungana na wenzangu, kwanza Mheshimiwa Rais kukupongeza kwa kazi nzuri sana ambayo unaifanya kuwatumikia Wazanzibari, na ndio maana wana imani na wewe. Mimi maswali yangu mafupi tu. La kwanza, tunaenda kwenye uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais, tumeona jinsi ambavyo unafanya jitihada nzuri na kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu uko midomoni mwa Wazanzibari hata Watanzania bara. Unapoizungumza Zanzibar, watu wanajua kuna uchumi wa bluu. Sasa nataka kufahamu changamoto zipi ambazo umezibaini ili kufanya matamanio yako haya yaweze kutimia bila matatizo yoyote. Lakini pia umetuambia kuna katika huduma za kijamii kwenye masuala ya elimu, afya, nishati, umeme na kadhalika. Lakini kwa upande wako umekuwa ukihangaika sana na watumishi ambao uwezo wao wa kazi ni mdogo, kwamba wana majukumu makubwa lakini wanakuangusha kwa sababu hawatendi vizuri yale majukumu ambayo umewapatia. Sasa nataka kufahamu umejipanga vipi kuhakikisha kwamba hizi huduma za kijamii ambazo zinawagusa moja kwa moja wananchi, wale ambao wamepata hizi dhamana watazisimamiaje kwa uadilifu na wasikuangushe tena kama ambavyo huko nyuma wametokea kukuangusha. Asante.
Asante sana. Juma Kasim, Channel 10, ajiandae Julius Migango.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naitwa Juma Kasim natokea Channel 10. Nami basi pia nikupongeze kama ambavyo wameanza wenzangu. Mimi hii inawezekana ni swali ama ni changamoto kwa wafanyabiashara hasa wanaoleta wanyama miguu minne kutoka Tanzania bara kuingiza Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kumekuwa kuna kadhia ambayo imekuwa kuwagusa hawa waleta biashara hizi za wanyama hawa miguu minne. Wanapotaka kwenda kuchukua mfano tuseme ng'ombe Tanzania bara kumleta Zanzibar, unatakiwa kabla kwenda kumchukua ng'ombe uende Wizara ya Mifugo kule ukaandikishe unaleta ng'ombe wangapi. Inategemea na soko. Unatoka unakwenda kuchukua ng'ombe, pengine unaandikisha pale ng'ombe 10. Unakwenda sokoni Tanga unakuta na ng'ombe ni rahisi, unaleta ng'ombe 20. Kule umeshalipia 10. Unapoingiza Zanzibar, ukikutana na watu ambao wanahusika na usimamizi wa mifugo hii, wanakuambia umeingiza tena ng'ombe 10 kimagendo. Je, hawaoni kama hivi ni kuipaka matope Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar? Na wewe ulishasema ni muumini wa kuwasaidia wanyonge. Je, hawaoni basi kupitia ile ilani ambayo unaitekeleza ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 kama wanaiporomosha ilani hiyo uchaguzi na kuipaka matope CCM?
Wacha tumpe fursa Mheshimiwa Rais ajibu haya, alafu tutaendelea inshallah.
Haya. Kuna hili swala la kwamba kuna perception kwenye uteuzi wa urafiki, ujamaa, udugu, Uzanzibari na Uzanzibara. Sijui hii perception imetokea wapi kwa sababu kwanza Bwana Kibanda, mimi ndo nakusikia wewe, lakini la pili ni kwamba huo ni urafiki gani, ujamaa gani, Uzanzibari gani na Uzanzibara gani? Mimi nilisema mwanzoni na narudia kusema, teuzi zangu hazitegemei mtu ana wasifu gani kama yeye, unategemea na uwezo wake wa kazi. Kwa hivyo nimefanya hivyo na nasimama kwenye kauli yangu ile ya mwanzo.
Kwamba teuzi zangu zinategemea na uwezo wa kazi basi peke yake. Kwenye swala la ardhi, hoja ya kuwatenga Watanzania bara, labda hili nilieleze lieleweke, nadhani halijaeleweka. Hapa Zanzibar kuna sheria ya ardhi. Sheria ya ardhi ya Zanzibar inampa haki umiliki wa ardhi Mzanzibari mkazi. Umiliki maana yake kupewa title deed, kumiliki ardhi kunampa Mzanzibari, ndio sheria inavyosema. Watu wengine sio kwamba wanakatazwa, hupewi hati miliki, unapewa lease. Unataka ardhi wewe, unatoka Tanzania bara hapo, utajenga kwa lease, utapewa hii lease ya miaka 33, ikiisha utapewa 33 mengine, muda wote unaotaka utapewa, lakini kwa lease, sio hati miliki, kwa sababu sheria inasema Mzanzibari ndio mwenye haki ya kupata hati miliki. Kwa hiyo hili lisieleweke vibaya wala lisitafsiriwe vibaya. Hatuna nia ya kumtenga mtu yoyote. Yoyote anayetaka kujenga hapa Zanzibar aje, atapewa lizi ya muda mrefu, ajenge anachotaka. Kama kujenga hoteli ajenge ya uwekezaji, kama anataka kujenga nyumba ya kukaa ajenge, lakini kwa lizi. Hati miliki itabakia kuwa ni mali ya Wazanzibari kwa sababu ndio sheria yetu ya ardhi inavyosema. Nadhani nimeeleweka. Kuondoa kero na fedheha katika uchaguzi, tukio mabaya. Nimesema hapa kwamba tuna experience ya machafuko wakati wa uchaguzi. Tumekubaliana tukae kama watu wazima kuweka Zanzibar mbele na watu wake mbele badala ya vyama vyetu vya siasa, ili tuepushe hayo. Tumekubaliana uchaguzi ujao twende tuingie salama, tutoke salama, kwa kufanya mambo ya makubaliano mbalimbali ambayo tutakuwa tumekubaliana katika kipindi hichi. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa kwamba kutakuwa kuna kero wala kutakuwa kuna fedheha, kwa sababu tumekubaliana lengo ni kufanya Zanzibar iwe salama, Zanzibar iwe tulivu, Zanzibar tuwe wamoja. Na hayo labda mmoja katika sisi aje kubadilika, lakini tunachosema ni kwamba sote tuna dhamira njema ya kuhakikisha wananchi wetu wanakaa kwa amani. Wananchi kutumia vibaya visiwa na ndugu yangu pale aliuliza kwamba kuna wasiwasi kwamba hivi visiwa tunavyovitoa wananchi watakuwa hawawezi kuvitumia, watakuwa hawawezi kutembelea. Hoja ni moja tu. Unapotoa ardhi iwe ya kisiwa au isiwe ya kisiwa, iwe ya huku kwenye ardhi kuu huku, ile fukwe pale ni ya umma. Hakuna mtu ambaye anapewa kibali cha kuhodhi fukwe. Wewe ukishajenga hoteli yako, mali yako ni hoteli, lakini ile fukwe mbele yako pale mtu yoyote anaweza akaitumia, akapita, akaogelea, akafanya anavyotaka. Kwa hivyo na kwa visiwa ni hivyo hivyo, hakuna tofauti. Kwa hiyo tusizungumze kama vile yani hawa watu wamepewa na kwamba hakuna marufuku mtu mwingine kwenda kule. Hapana. Leo wewe ukitaka kwenda sehemu yoyote kule, nenda Paje, nenda Jambiani, nenda popote, katembee kwenye ile ardhi. Kama kuna mtu atakwambia hapo usitembee, kwa sababu fukwe ni mali ya umma. Tunachokupa wewe ni ardhi ya kujenga ile hoteli unaotaka. Uchumi wa bluu tusije tukakwama. Kwa nini tukwame? Kwa nini mawazo yawe negative? Mimi always mawazo yangu ni positive. Na hapa nimeyataja maeneo ya uchumi wa bluu. Nimezungumzia utalii unaongezeka. Nimezungumzia uvuvi, hatua zinaanza kuchukuliwa sasa hivi. Nimezungumzia bandari, mazungumzo yako katika hatua nzuri, tunaanza kujenga hivi karibuni. Nimezungumzia mwani, mambo yanaenda. Kwa nini tuwe tuna wasiwasi? Hakuna wasiwasi. Uchumi wa bluu utafika sehemu utaonekana kwa macho, kila mtu atauona na ataujua. Kuhusu ada tume ya utangazaji, hili naomba nilipokee kwa sababu nilikuwa sina taarifa nalo na sijui kwa nini hii ada imeongezwa kiasi hichi. Wacha nipate taarifa, lakini tutalichukulia hatua mwafaka ili watu waweze kufanya shughuli zao inapotakiwa. Watendaji hawashirikiani na waandishi. Hili nimeendelea kulizungumza kwa watendaji wangu kwamba wawe karibu na waandishi, wawe wanatoa taarifa, na nitawapima kwa hilo. Ni mategemeo yangu kwamba watatekeleza hayo, na yule ambaye anashindwa kutekeleza basi tutajua hatua za kuchukua. Kuhusu vijana wale wa pale Forodhani unaosema wanafanya masuala yale ya kupiga kachu, Kwa kweli vipaji vipo, na mimi nimeona kwenye clips zinazorushwa kuna vipaji vizuri sana. Lengo letu sasa ni nini? Ni kujenga swimming pool ya Olympic size, tukuze vile vipaji. Unajua pale kuna hatari, vijana wengi washaumia pale. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu mzuri zaidi, kwa sababu vipaji vipo vile, tuvikuze vile vipaji, lakini katika mazingira bora zaidi. Ndio maana sasa hivi tunazungumzia kutafuta uwezo wa kujenga Olympic size swimming pool hapa Zanzibar, kwa sababu vijana wetu waogeleaji ni wazuri, wako wengi. Tuwape kile kipaji ili waweze kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri zaidi. Pale kuna hatari ambazo vijana wengi washaumia pale. Matukio ya udhalilishaji bado yanaripotia kwa wingi licha ya kuanzishwa mahakama hii ya udhalilishaji. Sasa hapa nadhani tunaweza tukazungumzia vitu viwili. Je, udhalilishaji umeongezeka au mwamko wa kuripoti umeongezeka? Hivyo vitu viwili lazima vitazamwe vizuri. Maanake unaweza ukasema sasa hivi mbona uzalishaji maneno ndio mengi? Yanaweza yakawa mengi kwa sababu kila shtaki watakamatwa, watakosa dhamana, kila mtu sasa yuko tayari kusema. Kuna wakati watu walikuwa wanaficha, kuna wakati watu walikuwa hawana matumaini. Sasa mimi naamini kwamba huu mwamko huu wa kueleza, wa kuripoti unatokana na kuwa na matumaini kwamba hatua zitachukuliwa. Lakini lazima tufanye kazi ya ziada, tutafute ukweli. Lakini kama yapo matukio mapya ya udhalilishaji, basi ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu katika kudhibiti matatizo hayo. Kuhusu TEHAMA kwenye mashule yetu, hili nimelizungumza mwanzo katika mifumo nilisema elimu tunataka kuifanyia reforms kubwa. Moja ni eneo la TEHAMA, kuweka TEHAMA kwa vijana wetu, sababu dunia tunayokwenda nayo hiyo sio tena dunia ya hii ya kianalogi, mambo yote digital, lazima tuanze mashuleni. Kuhusu maji chumvi kuingia kwenye mashamba, hili kweli lipo, na ofisi ya makamu wa rais inayoshughulikia mazingira ina mikakati, ina budget, inachukua hatua mbalimbali ya kuweka matuta, ya kuweka, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kuzuia. Bado ni tatizo, nakubali, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona katika mashamba mbalimbali kule Pemba, na kuna maeneo mengi ambayo yanahitaji fedha za ziada, lakini tatizo tunalijua, strategy ipo, ni mategemeo yetu kwamba tutaendelea kufanyia kazi ili kupunguza hili tatizo la kimazingira. Mahitaji maalumu wanakusudiwa wanasaidiwa vipi katika kupata huduma? Mahitaji maalum hatujawasahau. Pale ofisi ya makamu wa kwanza pia kuna kitengo hiki cha walemavu kwa ajili ya kushughulikia walemavu pamoja na kile cha Wizara ya Afya. Wote wanafanya kazi kwa karibu sana kuona kwamba na walemavu nao wanakuwa kama jamii nyingine, wanakuwa na wao wanashughulikiwa, ikiwemo hata hizi hatua zetu za mikopo na wao wamo. Misaada hii tunaikusudia na wao wamo. Kwa hiyo hili linafanyiwa kazi kama vingine. Kuhusu ndugu yangu alosema tunataka kuiona Pemba kama Unguja, hali ikoje? Maana yake nini kwanza kuiona Pemba kama Unguja? Tunasema maendeleo ya visiwa vyetu viwili tunataka yaende kwa pamoja. Kusiwe na kisiwa kimoja kinaendelea, kisiwa kimoja kiko vile vile. Kwa hivyo tukaamua kufanya nini? Kuifanya Pemba yote kama kisiwa kuwa ni strategic investment area, eneo la kimkakati la uwekezaji. Tumetoa incentive, yani vivutio vya uwekezaji kule Pemba ni vikubwa zaidi kuliko Unguja, ili watu wavutike kwenda Pemba, wakajenge mahoteli kama ya Unguja, na serikali itahakikisha inapata fedha kwa ajili ya kuitengeneza airport ya Pemba iwe kama ya Unguja, ili maendeleo yaende sambamba. Kwa hiyo hilo liko katika mchakato mzuri, vivutio kule vidogo, yani vikubwa zaidi kuliko Unguja. Kwa hivyo tumeanza kuona wawekezaji wanaanza kuvutika hususan katika sekta ya utalii kwenda Pemba, na serikali iko katika mazungumzo ya kupata mkopo kwa ajili ya airport ya Pemba. Kuhusu bete la Ajaib, nadhani ndio lilikuwa swali kwamba anayejenga kama isipokuwa kama vile itakuwaje na nini. Sisi hatuna mashaka kwa sababu kwanza wamekuja ndugu zetu kutoka Oman wakatuomba tukakaa nao ili watusaidie kurudisha ile jengo lile katika hali yake ya zamani. Wameleta wataalamu wa kila aina. Kuna wataalamu pale wa UNESCO, kuna wataalamu wa kutoka Italy, kuna wataalamu waliofanya haya mambo sehemu chungu nzima, na watafungua tenda hivi karibuni mwezi wa pili 2022, mwakani mwezi wa pili ujenzi utaanza, na sina shaka kabisa tutapata kile ambacho kinastahili kupatikana, kwa sababu utaalamu, kazi iliyofanyika ile ya awali ya maandalizi Imefanyika vizuri sana. Kuhusu uchumi wa bluu kwamba changamoto ni nini kwenye uchumi wa bluu, kama mnavyofahamu, sekta hizi nilizozitaja zote zinahitaji fedha nyingi. Bandari inahitaji fedha nyingi sana, mafuta na gesi inahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo mara nyingine changamoto yetu inakuwa ni kupata fedha za kuendeleza hizi sekta, lakini tumezungumza na watu wa nje waweze kuleta mitaji yao. Kwa hiyo kwenye uchumi wa bluu zaidi ni changamoto ya mitaji mikubwa, maana bandari tunayozungumzia sisi sio bandari ya kitoto, bandari kweli kweli inahitaji pesa nyingi. Sasa haya ndio yamekuwa changamoto tunayoiona, lakini bila shaka hivi karibuni tutaweza kuingia hiyo mikataba, tuingie na kwa masharti mazuri yenye manufaa kwa nchi, ili tuweze kupata bandari, tuweze kuchimba mafuta, ili uchumi wa bluu uweze kuendelea. Lakini kwa upande huu wa wajasiriamali wadogo kwenye uvuvi mathalan, kwa kweli mimi nina mategemeo makubwa sana hali ya uvuvi utabadilika hapa Zanzibar. Unapowapa wakulima wavuvi maboti 570 kwa pamoja, kila mmoja akipata tani moja tu, hizo ni tano 570, yani hiyo hali ya uvuvi hapa Zanzibar itabadilika kwa kiwango kikubwa katika siku za karibuni. Huduma za jamii, wanaodhamana wanajipanga vipi? Huduma za jamii kwa maana ya elimu, afya, maji, nishati ya umeme na kadhalika. Kwa kweli tunajipanga kwa sababu sasa hivi tunaanza kujenga. Unapojenga lazima ujipange kwa utendaji sasa, kwa maana ya wafanyakazi, kwa maana ya bajeti, kwa maana zote na kuwasimamia watendaji hao. Kwa hiyo muulizaji anadhani kwamba au anatuambia kwamba kuna utendaji ambao sio makini sana kutokana kwenye watendaji wetu. Tunaliona changamoto hiyo ipo na tumejipanga kurekebisha hiyo hali, na kila mara pale ambapo patakuwa pana udhaifu tutachukua hatua za kiutendaji ili tuweze kuboresha zaidi utoaji wa huduma. Ndugu yangu aliyezungumzia habari ya wanyama hawa kuletwa Zanzibar, sina uhakika kama nimekuelewa vizuri, lakini kama umekata kule kibali cha ng'ombe 10 alafu ukaleta 20, maana yake wale 10 hawajalipiwa. Kwa hiyo nadhani hili nitatafuta njia ya kulipatia maelezo vizuri, nijue changamoto za wanaoleta mifugo ni nini hasa na tunaweza kuwasaidia vipi, kwa sababu tunawahitaji. Tunahitaji mifugo itoke bara. Zanzibar sisi sio wafugaji, kwa hiyo mifugo yote inatoka bara inakuja Zanzibar. Tunawasaidiaje hawa wanaoleta kuwapunguzia shida wanazozipata za kiurasimu? Hapa ndio hoja. Lakini kama huna kibali, basi hiyo itakuwa sio sawa. Lazima ukate vibali vinavyotakiwa, uje hapa, kama kuna ushuru ulipe, lakini tukupunguzieni ule urasimu ule, kwamba hapa fanya hivi, nenda kwa huyu, kibali hiki, kibali kile. Hiyo haina sababu. Kwa hiyo nimekuelewa, tutatafuta njia nzuri zaidi ya kurekebisha ili wanaoleta mifugo wasipate usumbufu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa mkononi mwangu na waandishi wa habari watano, nikiwa na maana kuwa kuna maswali matano ambayo itakuwa ndio ya mwisho. Hivyo basi, kwa kuendelea, nampa fursa Bwana Julius Miganga. Ajiandae Rahma Suleiman wa Nipashe.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Nami nina swali dogo tu hapa. Umekwepo, asante. Nakumbusha kujitambulisha. Naitwa Julius Mganga, natokea Mwananchi. Yes, umekuwepo serikalini kwa muda mrefu Mheshimiwa, na Zanzibar ni sehemu ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Nilikuwa nataka kufahamu muungano huu una kero nyingi ambazo wananchi wanazizungumzia. Wewe kwa muda wote ulikuwepo serikalini mpaka sasa, ni kero ipi inakunyima usingizi, lakini na serikali yako inafanya nini kuhakikisha kero zilizopo zinatatuliwa? Na swali dogo la nyongeza, serikali ya muungano kule bara sasa hivi inahangaika kuwapanga wamachinga ili kulifanya jiji, I mean kuifanya miji ivutie na biashara ifanyike kwa mpangilio mzuri. Nilikuwa nataka kufahamu nawe hapa una mipango mingi, ni nini serikali ya muungano inaweza kujifunza kutoka Zanzibar namna ya kuwapanga na kuwawezesha wajasiriamali wadogo wa machinga? Asante sana.
Rahma Suleiman.
Kwa jina naitwa Rahma Suleiman, ni mwandishi wa gazeti la Nipashe. Nami nishukuru kwa kupata nafasi hii. Swala langu ni moja tu kuhusiana na kilimo cha zao la vanila. Kuna malalamiko kutoka kwa wakulima kwamba bei ya vanila imeshuka kutoka kilo moja milioni 1 hadi sasa inauzwa 400,000, na wale wafanyabiashara ambao wananunua vanila kisingizio wanadai kwamba ni korona imepelekea kushusha bei ya zao hili. Je, nitaka kujua serikali ina utaratibu gani katika kupanga hizi bei za bidhaa hususan za wakulima wetu, ikizingatiwa kwamba kilimo cha zao la vanila ni kilimo ambacho kina soko kubwa duniani, ukiachana na zao la kwanza ni la karafuu, lakini linafuatiwa na zao la vanila. Asante.
Mr. Lilian Timbuka, baada ya Lilian ajiandae Naima Zuberi.
Asante Mheshimiwa Rais. Swali langu kidogo linashabihiana na la mwenzangu. Mimi naitwa Lilian Timbuka natoka Mwananchi Communications. Linashabihiana na mwenzangu wa Mwananchi Julius, lakini sasa mimi nataka niongezee nijazie kwenye zile kero za Muungano. Umekuwepo serikalini kwa muda mrefu na hizi kero zipo na zimekuwa zikitajwa kwa namba tofauti tofauti. Mara ya mwisho tumeambiwa kwamba bado takriban kero kama 8-9 kumalizwa, na wewe hapa Zanzibar sasa hivi una mwaka mzima. Sasa mlifanya tete ya tete hivi karibuni na wenzako wa bara, labda hizi kero zinakwenda kumalizwa kabisa lini? Badala ya kukaa kila mwaka tunaambiwa kwamba kuna kero za Muungano, kero za Muungano zinaisha lini?
Naima Zuberi.
Asante sana, nami nashukuru kwa kupata fursa hii ya kuweza kuuliza swali, lakini pia hongera Mheshimiwa Rais kwa majibu ambayo yamekuwa yameshiba. Mimi jina langu naitwa Naima Zuberi, natokea Zanzibar Cable Television. Swali langu la kwanza linahusu ule mfumo wa Sema na Rais. Tunataka kufahamu kuhusiana na ule mfumo mpaka hivi sasa unaendeleaje, na kama unaendelea vizuri basi wewe Mheshimiwa Rais umekuwa unakusaidia vipi katika utendaji, na pia ni kero zipi ambazo pia wananchi wamekuwa wakizitupia sana huko katika huo mfumo. Lakini kidogo pia swali langu la nyongeza, kuna swala ambalo limekuwa likitupa ukakasi tukiwa kama waandishi, lakini pia tukiwa kama wananchi na sisi. Nitolee mfano mdogo katika yale maswala 13 ambayo Mheshimiwa Rais uliyazungumza wakati ulipokuwa ukiwaapisha baraza lile la mawaziri. Ulitoa msisitizo ya kwamba lazima kuwepo na taratibu za utoaji wa taarifa za mara kwa mara kwa kila mtendaji. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuona zoezi lile lilifanyika katika ulipotoa hotuba yako ya kutimiza mwaka mmoja na kutoa agizo kwamba tukitoka hapa lazima kila mmoja akatoe taarifa, na kweli vurugu zikawa nyingi, presi zikawa nyingi, Mheshimiwa Rais, kwa baadhi ya watendaji kwa ajili ya kutoa taarifa. Sasa tumekuwa tukipata ukakasi ni kwamba je, hatuwezi kwenda wenyewe mpaka Mheshimiwa Rais usimame uje utusukume, ama ndiyo mfumo ambao serikali ya awamu ya 8 imeweka kwamba lazima mheshimiwa akitoa agizo basi na sisi ndo tuingie katika utendaji? Asante.
Mheshimiwa Rais, swala la mwisho ni la Kambagwa kutoka Radio One. Mr. Kambagwa, tafadhali jitahidi swala moja.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa mtamusho kupata nafasi hii. Mimi naitwa Maulid Kambaya kutoka pale Radio One. Swali langu, lugha ni bidhaa. Nchi nyingi zinaingiza fedha kupitia lugha na zimejipambanua kuweka vitu mbalimbali ambavyo vinafanya lugha hii iweze kuingiza fedha. Na juzi tumeona Novemba 23 UNESCO imepitisha lugha ya Kiswahili kuwa ni miongoni mwa lugha za kimataifa, na kila Julai 7 tunasherehekea ama tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Mikakati ya serikali ya awamu ya 8 kufanya hii lugha ya Kiswahili hapa visiwani Zanzibar kuwa ni bidhaa na watu kuingiza fedha. Lakini pia tuliona pale wakati tunazungumzia swala zima la elimu, imezungumzwa kwamba elimu imeshuka. Tafiti nyingi zimefanywa nyuma zikielezea kwamba lugha ya kufundishia, ikiwa mtu akifundishwa kwa lugha yake mwenyewe, uelewa unakuwa mkubwa zaidi. Je, mipango iko namna gani kufanya kwamba lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kufundishia Kuanzia ngazi ya awali mpaka elimu ya juu. Asante.
Mheshimiwa Rais, waandishi wa habari wameishia hapo, kwa hivyo tafadhali.
Asante sana. Nianze na hili la kero za Muungano. Ipi inayoninyima usingizi? Bahati nzuri hakuna. Hakuna hata moja inayonyima usingizi, kwa sababu kero nyingi za Muungano zimeshapata ufumbuzi. Kero nyingi zimeshughulikiwa toka mimi mwenyewe nikiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ninayeshughulikia Muungano. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, naye aliwahi kuwa waziri wa wizara hiyo hiyo, na kwa kweli nawapongeza kwa sababu sasa hivi imeundwa timu maalumu ambayo inaongozwa na makamu wa rais, na upande wa huku ni kiongozi ni waziri, ni makamu wa pili, na upande wa kule ni waziri mkuu. Wamefanya kazi nzuri sana, karibu kero zote zote hivi karibuni walizifunga kero nadhani 8 kwa pamoja. Yeah. Kwa hiyo kwa kweli inakwenda vizuri sana, na zilizobaki ni chache sana kama nilivyosema mara ya mwisho nilivyozungumzia habari ya Muungano. Lakini nataka mtambue, ndugu waandishi wa habari, kwamba hizi changamoto za Muungano sio kwamba zina mwisho, kwamba itafika siku itakuwa zimekwisha zote, hakuna mpya. Hii ni kama ndoa. Unajua ndoa, mtagombana, mtapatana, halafu baadaye yatatokea mengine tu. Kwa hiyo hii ni dynamic, ni mambo ambayo kutokana na uchumi, kutokana na nini inavyokwenda, mabadiliko ya wakati tuliokuwa nao, kuna vitu vingine vitazuka. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanabidi yashughulikiwe mara kwa mara kwa muda mrefu, si swala la kumaliza sasa hivi. Lakini naweza kusema kwamba mimi naridhika sana na tunavyoendesha muungano wetu sasa hivi, unakwenda vizuri, tunaelewana, ni mambo mengi yamekaa sawa, yaliyobaki ni machache ambayo ni mazito, yanahitaji muda kidogo wa kuyashughulikia, ikiwemo kwa mfano mfuko wa pamoja wa fedha. Mfuko wa pamoja wa fedha, unapochukua fedha zote za Zanzibar na za muungano ukaziweka pamoja, alafu ukatoa matumizi kwanza, alafu ndo kilichobaki mgawane, hilo linataka muda, linataka mchakato uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo sina shaka hapa tulipofikia, hizi kero za kwa mfano wafanyakazi, idadi ya wafanyakazi wa Zanzibar katika taasisi za muungano ishawekwa formula. Sasa hivi tunasikia tumeambiwa TRA wanaajiri, tunaambiwa idadi yenu Zanzibar idadi fulani. TCRA wakiajiri tutaambiwa idadi yenu fulani. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, wala sina hii haininyimi usingizi hata kidogo. Kuhusu serikali ya muungano inavyowapanga kule wamachinga, tunajifunza nini? Sisi tunachosema ni kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tuliwaahidi kuwawekea mazingira mazuri ya kazi. Kwa hiyo tunatakiwa kujenga masoko, tunatakiwa kujenga vituo vya mabasi ambavyo vitakuwa vina maduka. Hawa ni kuwatengenezea mazingira ya kufanya biashara zao kwa gharama nafuu, wasilipishwe pesa nyingi, lakini wawe na mazingira mazuri, badala ya wao kuwa kila sehemu katika barabara wapo wanauza vitu vyao. Kwa kweli mji unachafuka, wao wenyewe haiwasaidii sana. Kwa hiyo lazima tuwajengee mazingira. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ahadi zetu tulizozitoa wakati wa uchaguzi kwamba tutawawekea mazingira mazuri, tutawapa elimu ya kazi zao, tutawapa mitaji, tutawatafutia masoko ya uhakika. Dhamira hiyo bado ipo. Fedha hizi za tulizokopa ndio zinakwenda kwao huko, na masoko yatajengwa na mazingira yatakuwa mazuri zaidi. Kuhusu kilimo cha vanila, kwanza niseme hivi kwamba serikali haipangi bei ya mazao. Bei ya mazao inakuwa determined au inawekwa na soko la dunia lilivyo. Hivi karibuni tulikuwa tuna zao la karafuu. Sisi kama serikalini huku tulikuwa tuna wasiwasi tutafanyaje, kwa sababu ilitolewa kauli kwamba mkulima wa karafuu atapata shilingi 14,000 vyovyote itakavyokuwa. Kwa mfano hii COVID ingepunguza bei ya karafuu, ikalazimika serikali kuweka fedha kutoka kwenye mfuko wa serikali, ingekuwa shida kidogo kwa sababu fedha hazipo. Lakini bahati nzuri karafuu haikushuka bei. Tumeweza kuuza kwa shilingi 750 kwa kilo, ambayo imeweza kukidhi kuwalipa wakulima kile kilichoahidiwa. Sasa upande wa vanila imeshuka, tunabidi tuangalie, je, inasababishwa na soko la dunia kushuka au hawa watu wakati hawa wanawaumiza wananchi? Kama nilivyokuambieni kwenye mwani, hakuna sababu kwa nini mkulima wa mwani apewe 500.
Sasa na huku kwenye vanila inaweza ikawa hivyo hivyo. Tutafanyia kazi, tuwaweke watu wetu waangalie soko la dunia likoje na kwa nini hawa wakulima wananyonywa endapo soko la dunia ni zuri. Lakini kama kule limeanguka, hakuna njia, ni lazima turuhusu soko la dunia ndio linalopanga bei. Kuhusu kero za Muungano kwamba zitamalizwa lini, nadhani hili nimeshalitolea ufafanuzi. Hizi ni kero ambazo yani sisi hatuziiti kero, tunaziita changamoto. Kuna mambo yatatokea yataanzisha nyingine, lakini ukweli ni kwamba tunakwenda vizuri mpaka sasa. Sema na Rais inaendeleaje? Mtandao huu umekuwa na manufaa mazuri na nafurahi kusema kwamba watu wamekuwa kwanza wanautumia. Tumepokea malalamiko mengi sana kwenye huu mtandao wa Sema na Rais. Lakini la pili, katika kero zote au maelezo yote yaliyotolewa, 67% yamepata ufumbuzi, ambayo ni figa nzuri, yani ni zaidi ya nusu yamepatiwa ufumbuzi. Yale ambayo hayajapatiwa ufumbuzi yanaendelea kufanyiwa kazi, lakini kama nilivyosema awali, mengi, maana umeuliza pia yepi kero kubwa ni ipi? Ardhi. Bado ardhi ni tatizo kubwa. Na bahati mbaya tatizo la ardhi kulifumbua gumu kidogo. Sababu kwa mfano mimi nilikuwa na kiwanja changu nimenyang'anywa, kapewa mtu mwingine. Yule mtu mwingine kajenga au na yeye kauza kwa watu wawili, mmoja akamuuzia mwingine, washafika watu 10 na wengine washajenga. Unamrudishia vipi yule wa mwanzo kabisa? Kwa hiyo kuna ugumu fulani wa kutatua hizi kero za ardhi. Ndio maana hata hivyo tunapofikia 67% ya yale yanayopokelewa kwamba yamepata ufumbuzi ni hatua nzuri, na tunategemea kuendelea kuongeza percentage hiyo ili tuweze kuwahudumia wananchi kama tulivyoahidi. Kuhusu taarifa za mara kwa mara kutotolewa na watendaji wetu kupitia vyombo vya habari mpaka pale ambapo mimi nasema katoeni, hii haijapangwa kwamba mimi niseme. Kilichopangwa ni kwamba watu watoe taarifa wao wenyewe. Bahati mbaya sana kuna watu wanakwepa vyombo vya habari, sijui kwa nini. Lakini ukweli ni kwamba ni vizuri tukatoa taarifa. Ni vizuri hata kama unakosolewa, basi ukosolewe kitu kama ni cha kweli, si ndio utaenda kurekebisha? Kwa hiyo nitatumia njia ya kuwataka hawa watu wanipe taarifa wamekutana na vyombo vya habari mara ngapi kwa mwaka. Hakuna wizara hata moja ambayo waitasema haina cha kusema. Kusema lazima, kama huna cha kusema manake hujafanya kitu. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi, na nataka nikuhakikishieni ndugu waandishi kwamba mtawaona sana hawa. Watakuja tu. Kama nilivyosema siku ile baada ya ile hotuba yangu walijitokeza kueleza yale maeneo yao, wataendelea kueleza, na pale ambapo kutakuwa kuna watu ambao bado hawataki kufanya hivi, basi tutajua hatua za kuchukua. Lugha ni bidhaa, nakubaliana na wewe kabisa. Mimi nimetoka hivi karibuni, nilikwenda South Africa, nikakuta wenzetu kule wanahitaji waalimu wa Kiswahili katika shule zao. Wameanza kufundisha Kiswahili katika shule za kawaida, kwenye vyuo vikuu, lakini si South Africa tu, dunia nzima inahitaji walimu, kwa sababu sasa hivi Kiswahili kama ulivyosema kiko UNESCO, AU wanakitumia, SADC wanakitumia, East African Community wanatumia. Alimradi Kiswahili sasa hivi ni bidhaa ambayo ina thamani. Na Kiswahili kama tunavyojua kwao ndi huku hapa Zanzibar. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunatoa walimu, tunatoa watu waende wakakifundisha Kiswahili na wao wapate manufaa ya kiuchumi. Sasa najua hapa chuo kikuu tuna program za Kiswahili kabisa. Najua kuna taasisi wana program ya Kiswahili. Ambacho kina miss ni ile link kuwakutanisha wenye kujua Kiswahili na wanaohitaji walimu wa Kiswahili. Wenzetu wa nje wanafanya wa Kenya hususan wanatoa walimu wengi sana. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania lazima tuchangamke katika eneo hili la Kiswahili. Nakumbuka nadhani itakuwa nimeyakamilisha maswali yote. Mtaniwia radhi kama kuna ambalo nimelisahau. Inawezekana katika kujibu itakuwa kuna moja au mawili nimeyasahau. Kuna moja lile limenijia sasa hivi, lile la kwamba kuna, naona anamgusa Karimu. Ile la Karimu lilikuwa linasema anasikia kwamba kuna kupanga baraza, kama kuna kubadilisha baraza au kufanya kitu kama hicho kwenye baraza. Labda niseme hivi kwa ujumla tu, Baraza ni kitu ambacho lazima kibadilike. Huwezi kuanza baraza nalo la mwaka huu pale tunapoanza ukamaliza na wote, haiwezekani. Kwa hiyo sio kwamba tunapanga baraza, hapana, lakini tunasema tuna monitor kila mtu anafanya nini. Yule ambaye anafanya vizuri ataendelea, yule ambaye hafanyi vizuri itabidi atupishe, tuweke watu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo watu wasiingie hofu kwamba kesho nitatangaza au kesho kutwa, hapana. Ninachosema ni kwamba tuna monitor, lakini mimi nimekaa katika serikali miaka 20, sijawahi kuona baraza lililoanza likamaliza. Hapa katikati watapungua tu. Ndio kawaida, hiyo ni kawaida kwa sababu watu wanapimwa kwa utendaji. Kwa hiyo wale wanaotenda vizuri wanabaki, ambao hawatendi vizuri inabidi wawapishe ambao watakuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na hapa Zanzibar ni hivyo hivyo, tutakwenda tukiona kwamba sasa hivi kuna watu yale majukumu hayatekelezwi inavyotaka, tutafanya mabadiliko. Na hii haihusishi baraza peke yake, ni wote. Kamati, makatibu wakuu ni hivyo hivyo, wakurugenzi ni hivyo hivyo, watu wote ni hivyo hivyo, ikiwemo kwenye halmashauri zetu kule, maana kule ndio kuna shida kubwa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tutaendelea kupanga watendaji kwa mujibu wa utendaji wao. Kwa hiyo nadhani sikuliacha kwa makusudi, nililisahau. Basi baada ya kusema haya, nichukue fursa hii nikushukuruni sana. Tumebadilishana mawazo muda mrefu. Asanteni sana kwa maswali yenu, na natumai kwamba ufafanuzi huu niliotoa unaweza ukaenda ukarekebisha mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa aidha watu kwa kutojua au kwa makusudi, yawekwe sawa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa ufafanuzi mzuri wa majibu yako. Tunakushukuru sana. Na waandishi wa habari hao walikuwa na kiu bado ya kutaka kuzungumza na wewe, lakini kutokana na muda na hasa leo ukizingatia kuna dabi. Kwa hiyo basi namuomba mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri atoe neno la shukurani ili akimaliza yeye tukapige picha angalau tuwe na kumbukumbu, lakini baada ya kumaliza yeye nitatoa namna gani picha zetu tutapiga. Mwenyekiti tafadhali.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi wengine tunafanya magazetini, kwa hiyo bahati mwingine maiki kuiwasha inakuwa nani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukutana na sisi na kujibu maswali yote yaliyoulizwa kwa ufasaha. Na kwa kweli hiki kilichotokea leo kimenikumbusha ile miaka ya 2000 wakati unasimamia ubadilishwaji au uondoaji wa dawa ya chloroquine hapa nchini tukiwa tunaripoti bunge pale Dodoma. Ilikuwa unajibu maswali, unajibu maswali, unajibu maswali, lakini ukisimama kujibu maswali sisi sote tunakimbia kushika notebook, maana tulikuwa tunajua hapa inatoka story. Na kimsingi mlikuwa wawili mliokuwa mkijibu, kila mwandishi anafurahi na mmefika hatua ya juu. Mheshimiwa Rais, wewe na Mheshimiwa Mizengo Pinda mnajua mlipofikia. Kwa hiyo utumishi mlioufanya unaonekana na sasa hivi wananchi wanaona. Mimi unavyojibu vizuri sishangai, maana nimekuona tangu wakati ule na sasa ninaona kabisa unavyoendelea vizuri sana. Jingine ni niwapongeze wewe na Mheshimiwa Rais Samia kwa sababu mnaendesha nchi katika wakati mgumu sana. Corona sio jambo la mchezo. Siku tatu zilizopita nimetokea Naivasha na nimepitia Nairobi. Lita moja ya mafuta ya petroli inauzwa shilingi 129.5. Ukizibadili katika shilingi za Tanzania ni shilingi 3,050. Kwa hiyo sisi hapa tuko shilingi 2,500. Baadhi ya watu wanaweza wakadhani kwamba ni tatizo la Tanzania peke yake, lakini hapana, hili ni tatizo la kidunia kwa sababu uchumi umefumuka sasa, watumiaji wamekuwa wengi na uzalishaji, wale watu wa OPEC hawajakubaliana kuongeza. Uchumi wa bluu, Mheshimiwa Rais, usisite kuuzungumza wewe, halikadhalika mawaziri wako, kwamba sasa hivi Zanzibar inakumbukwa kwa uchumi wa bluu. Kwa hiyo katika hali yoyote ni jambo jema kwamba kila mtu akisikia ajue kabisa kwamba Zanzibar kuna hii flagship yake. La mwisho ni kupongeze kwa jinsi ulivyosambaza ule mkopo. Ninakumbuka nilikuwepo pale ukumbini ulipotaja boti 570 Na ukataja hata ule upakaji wa ina kwamba nao watapata huu mkopo, wananchi waliguswa. Lakini sasa tulivyorudi bara, kumbe TV zilikuwa zinatuonesha, watu wakasema mbona sisi wauza dagaa hatujasikia kama tunatendewa haki kama walivyotendewa Zanzibar. Kwa hiyo ninakupongeza sana, na hasa hili la kulipa wale watu ambao walitapeliwa na ile kampuni inaitwa Master Life.
Master Life.
Kule bara imetokea mara nyingi. Jambo ulilolifanya hakuna aliyelitarajia, Mheshimiwa Rais. Na sisi kwa kweli tulipotoka pale tuliipa lead story kwa sababu kuna desi wengi kule ambao wameliwa na hawapati chochote, lakini wewe hapa umeonyesha ubinadamu wa hali ya juu, umewalipa wale watu ambao wamepoteza pesa, na kwa kweli nakuomba uendelee na moyo huo. Sina jinsi ya kusisitiza umuhimu wa amani, umoja na mshikamano kwa jinsi ambavyo umeuendeleza hapa Zanzibar ulipoingia. Jana mimi kama saa 7:30 hivi usiku, Mzee Salim alinichelewesha kidogo pale CCM. Sasa nikatoka, nilivyofika hotelini nikasema ngoja nikatafute chakula. Kwa kweli nimetembea kwa mguu kutoka Mlandege nikaja mpaka kwenye kona hapa Michenzani, nikakuta vijana bado wanakaanga chipsi, wanakamua juisi na kila mtu anakula kwa amani kubwa, jambo ambalo mwaka 2001 nilivyokuja hapa nisingelifanya. Kwa hiyo nakupongeza na nakuomba uendelee na utaratibu huu pamoja na wenzako mnaoshirikiana katika serikali ya umoja wa kitaifa. Mwisho kabisa, tuna mzee wetu ambaye kwa kweli sisi tukienda sehemu yoyote, mimi ni mwenyekiti lakini yeye ni mwenyekiti wa wenye viti wote waliwahi kuwa wenye viti wa TEF. Kwa maana ya kwamba huwa anatufungia kidogo kwa nasaha zake. Niombe hilo ndiye alihitimishe, na nitakuwa nimekosa adabu nikisema mimi nimetoa neno la shukrani bila yeye kutoa neno la mwisho. Mzee Salim, nikuombe kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana. Unanionea mzigo mzito mpe Mzanzibari. Mheshimiwa Rais, mwaka mmoja na siku 24 zilizopita ulitoa ahadi hapa kwamba utakuwa mwazi na kwa waandishi wa habari kwamba tuko media friendly. Mimi mmoja wangu nikasema kutoa ahadi ya mdomo huwa haina maana mpaka tuone vitendo. Na katika muda wako uliokaa, kwa bahati nzuri umetimiza ahadi kwa vitendo, kwa sababu nilikuwa nasubiri kwa siku nikuimbia sasa iwapi ile ahadi ulioiweka. Umeitupa baidi, huwezi kuikumbuka, lakini umeikumbuka. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Lakini baada ya kushukuru wewe, mimi ni khiana sana kusema asante, lakini idara yako ya mawasiliano na habari kwa kweli ni first class. They've been very cooperative, hawachoshi kuuliza maswala hata usiku, na maskini wengine vijana kwa wakati ya usiku, zakati za usiku, wakati mwingine wanataka kukaa kwa na watoto wao wa mtihani, lakini bado wanajibu maswala. Nakushukuru sana. Lakini kubwa hapa lililojitokeza, Mheshimiwa Rais, na kuomba sana, tofauti na wenzako wengine walikuwa wamezungukwa na washauri wengi, ni kudanganya tu. Mimi najua kwa sababu gani nimekaa katika corridors of power katika ofisi kama hii, najua mambo ya yote humu ndani. Bado mawaziri wako sio wa kweli. Ukienda mimi nawajua nao kama watatu mwaka mzima wananipa ahadi ahadi ahadi, hamna tena. Samahani sana Mheshimiwa Rais, wanafiki wanatangaza kwamba niko Ikulu, kumbe wewe uko Dodoma kwenye mkutano. Nimeitwa sasa hivi, nimeitwa sasa hivi, mara moja umesafiri nje ya nchi. Nimeitwa Ikulu. Mimi mwandishi wa habari sidanganyiki, movement za rais nazijua, at least hata kitoka nje ya nchi waambie kama wataka kudanganya wajidanganye wenyewe kwenye vioo. Mheshimiwa, hatuna zaidi la kusema, lakini wallahi kwenda kwa moyoni, kwa niaba ya wenzangu wahariri, vijana wote, tunakushukuru sana sana kwa transparency yako uliyoionyesha. Ombi letu tu fuatilia kwa karibu, bwana kudanganya. Narudia, unakumbuka Stone Town Day, mimi ndio ndio propose, basi hata kunishirikisha tufanye nini, hamna, hawajui kitu. Kwa hivyo kwa ufupi tu tunakushukuru sana, asante sana. Mungu akujaze kheri na akuzidishie imani, una uweze kuendesha serikali ya umoja wa kitaifa vizuri na uwe msimamizi mzuri. Na sisi kwa upande wetu kama waandishi wa habari tunatoa ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa wewe, kwa serikali yako kwamba sisi maslahi yetu ni kuona Tanzania inaendelea mbele.
Kama tulivyokuambia kule kwamba tutaendelea kuwa a building brigade, kikundi cha watu wanaojenga, sio a demolition gang. Asante sana, asante.